Oh, my.
Lo, jamani, hakuna Roho Mtakatifu wawili.
There's no two Holy Spirits.
Kuna na Roho Mtakatifu yeye yule aliyemwongoza Simeoni usiku huo ama asubuhi hiyo kwa Kristo, amekuongoza hapa usiku wa leo, kwa kuwa unaamini ahadi ya Roho Mtakatifu.
And that same Holy Spirit that led Simeon that night or that morning to the Christ has led you here tonight. Because you believe the promise of the Holy Spirit. And He's just as obligated to you as He was to Simeon.
Naye anawajibika tu kwako kama alivyowajibika kwa Simeoni.
The same, because He's God and He has to keep His word.
Vivyo hivyo, kwa kuwa yeye ni Mungu, naye hana budi kutimiza neno lake.
Then I can see Simeon.
Basi naweza kumwona Simeoni alitamani sana, alitaka kumwona Kristo.
He craved, he desired to see the Christ. He believed what the Word of God said to him, no matter what the critics said.
Aliamini vile neno la Mungu lilivyokuwa limemwambia, haidhuru wakosoaji walisema nini, yeye aliamini neno la Mungu.
He believed the Word of God. There was a yearning in his heart to see the Christ, and he believed he would.
Kulikuwa na shauku moyoni mwake ya kumwona Kristo, naye aliamini angemwona.
As David said, when the deep calleth to the deep.
Kama Daudi alivyosema, wakati kilindi kinapoita kilindi. Wengi wenu hapa ndani wanaamini uponyaji wa kiungu, sivyo?
Many of you in here believe in divine healing. Do you? You believe in divine healing.
Je, mnaamini katika uponyaji wa kiungu?
The very reason that you believe in divine healing proves there is a divine healing.
Jambo kwamba ninyi mnaamini uponyaji wa kiungu linathibitisha kuna uponyaji wa kiungu.
When we come to America, we found the American Indian.
Tulipokuja Marekani, tulimkuta Muhindi wa Kimarekani.
He was worshiping something, the sun, the moon, and nature, because in him he's a human being, and he knows he had a maker, so there was something within his human heart called out to worship.
Alikuwa akiabudu kitu fulani, jua, mwezi na maumbile. Kwa sababu ndani yake yeye ni mwanadamu na anajua alikuwa na muumba. Hivyo basi kulikuwa na kitu fulani moyoni mwake kilichoita akipate kuabudu.
It is to every mortal.
Ndivyo ilivyo kwa kila mwanadamu.
You might worship your automobile, your job, your house, or something.
Unaweza ukaabudu gari lako, kazi yako, nyumba yako ama kitu fulani, utaabudu kitu fulani.
You'll worship something. So if there's any idol, take it out and let Jesus Christ have first place.
Kwa hiyo kama kukiwapo na sanamu yoyote, iondoe, umwache Yesu Kristo achukue nafasi ya kwanza. Acha awe wa kwanza kabisa.
Let him be first of all. Then the hunger deep, as David said, when the deep calleth to the deep, at the noise of thy water spout.
Ndipo ile njaa, kilindi, kama Daudi alivyosema, wakati kilindi kinapoipigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako.
Now, the deep calling to the deep.
Sasa kilindi kikiita kilindi.
For instance, this, if there is a deep in here calling, there has to be a deep to respond to that call.
Kwa mfano tuseme hivi, kama kuna kilindi hapa ndani kinachoita, inabidi pawe na kilindi cha kuitikia wito huo.
Maybe I'll make myself clear as this.
Labda nitajieleza hivi.
I'm a great lover of nature, and going into the woods, I watch the sunset.
Ninapenda sana maumbile, na ninapoenda mwituni ninaangalia kutua kwa jua, ninasikia vilio vya wanyama mwituni.
I hear the animals scream of the wild. My mother's a half Indian.
Mama yangu ni nusu Muhindi.
So there's something about it in my blood that I love nature.
Kwa hiyo kuna kitu fulani juu ya hilo katika damu yangu kwamba napenda maumbile.
And when I hear the call from the wild, there's something sets my soul afire.
Basi ninaposikia sauti zinazotoka mwituni, kitu fulani huwasha moto nafsi yangu, siwezi kujizuia.
I can't help it. Here recently I was up in Colorado.
Hapa hivi karibuni nilikuwa huko Colorado.
And I was standing up on the mountain, and I was watching an old mother eagle as she brought her little ones from the nest and on her wings and set them down in a grassy pasture.
Nilikuwa nimesimama huko juu mlimani, nami nilikuwa nikiangalia mama tai mzee alipokuwa akiwatoa vifaranga wake kwenye kiota, na wakiwa juu ya mabawa yake akiwaweka kwenye uwanda wa nyasi.
And then she flew back up to the top, very peak of the highest rock she could get to.
Ndipo akaruka akarudi huko juu kwenye kilele cha mwamba ulio juu zaidi angaliweza kufikia, akaketi chini.
And she sat down. She began to watch.
Akaanza kuangalia.
Well, I was watching through my binoculars.
Vema, nilikuwa nikimchungulia kwa darubini yangu, farasi wangu alikuwa amefungiwa mtini, nami nilikuwa nikiangalia.
My horse was sitting to sleep, and I was watching. And I said, Lord, I like this.
Ndipo nikasema, Bwana, napenda hili.
And it seemed to me that I could smell if you was ever around an eagle's nest.
Na ilionekana kwangu kwamba hata ningeweza kunusa. Kama ulipata kuwa karibu na kiota cha tai na hukijenga kwa vijiti vinavyochoma na kadhalika.
And they make it out of sharp sticks and things, and them poor little eagles were just walking on those sticks and thorns.
Na maskini hivyo vifaranga vya tai vilikuwa vikitembea tu juu ya vijiti hivyo vya miiba, havikujua kitu kingine.
They never knowed nothing else. But one day the mother spread forth her wings, and they stepped on the wings and went out.
Lakini siku moja mama yao akatandaza mbawa zake, navyo vikapanda juu ya mbawa hizo na kushuka chini.
Now, I looked at those little fellows, and they were just having a Pentecostal revival.
Sasa niliwaangalia jamaa hao wachanga, nao walikuwa tu na ufufuo wa Kipentekoste.
They were just running around on that soft grass, just picking here and chirping to one another and jumping over each other, just as free as they could be.
Walikuwa wakikimbizana kwenye hizo nyasi nyororo, wakidonoa tu hapa na kuzungumziana, wakirukiana, wakiwa huru kadiri walivyoweza kuwa.
I thought, well, that's right.
Nikawazia, vema, hiyo ni kweli.
Now there is like a man in the old nest of the world, knows nothing but that what the devil can give him.
Sasa hiyo ni kama mtu aliye kwenye kiota cha kale cha ulimwengu, hajui kitu ila kile ibilisi alichoweza kumpa.
But one day God picks him up and sets him down in the shady green pasture.
Lakini siku moja Mungu anamtwaa na kumketisha chini katika uvuli wa malisho ya majani mabichi.
Oh, how he rejoices.
Lo, jinsi anavyoshangilia!
He's free, and there's nothing, no harm.
Yuko huru, hakuna kitu, hakuna madhara.
I thought, well, why ain't those little fellows afraid?
Nikawaza, vema, kwa nini vijamaa hivyo vidogo haviogopi?
Wonder if they realize there's coyotes around that would pick them up.
Hivi havitambui kuna mbwa mwitu wanaweza kuwashika?
But every once in a while they would look up, and the old mother was sitting up there watching them.
Lakini mara kwa mara wao waliangalia juu, na yule mama mzee alikuwa ameketi huko juu akiwaangalia. Nikawaza, vema, Mungu asifiwe, hiyo ni kweli.
I thought, well, praise be to God. That's right. He taken me out of the nest of the world, and he climbed the ramparts of glory, sitting on high, watching over his heritage.
Alinitoa katika kiota cha ulimwengu, akapanda ngome za utukufu, akaketi huko juu akiangalia urithi wake, aone kwamba sitaathiriwa.
To see that no harm comes.
Nikawazia kama mbwa mwitu angeanza tu kumwendea mmoja wa vifaranga hao wa tai, angemtandika mpaka afe.
I thought if a coyote would start towards one of those little eagles, he'd flog him to death. I thought, that's right.
Nikawaza, hiyo ni kweli, hebu shetani amfuate mwamini, naye atapambana na Yesu Kristo.
Let Satan take after a believer, and he's got Jesus Christ on his hands. That's right.
Hiyo ni kweli, naam. Hebu achukue.
Let him take. After a while, she was watching her great, majestic head looking around.
Baada ya kitambo kidogo, alikuwa akiangalia kichwa chake kikubwa chenye fahari kikiangalia kote. Alikuwa juu ya mwamba ulio juu sana, aliweza kuupata, maana angeweza kuona kila mahali.
She was on the highest rock that she could find, because she could see everywhere.
Macho yake makali ya tai yakiangalia.
Her sharp eagle eyes watching.
Baada ya kitambo kidogo, nilimuona akiinua kichwa chake kwa darubini yangu ya kipimo cha 10.
And after a while, I seen her raise her head through my 10-power binoculars.
Nilimuona akiinua kichwa chake, kaangalia kote.
I seen her raise her head and look around.
Alikuwa akipuliza hewa.
She was whipping the air, and I thought, what is it?
Nikawaza, kwani kuna nini?
Way back in the north, a northerner started.
Huko mbali kaskazini, radi ya kaskazini ikaanza,
The Forth those big wings right out on that grassy prairie, and every one of those little eagles ran over real quick.
Hizo mbawa kubwa kwenye hiyo mbuga, na kila mmoja wa hao vifaranga wa tai akakimbia pale upesi sana. Walikuwa wameshauriwa labda kabla hawajaondoka kwenye kiota.
They were instructed perhaps before leaving the nest. They caught their little feet down in the feathers, throw their little mouth down, their little bill hooked it around the feather, and she raised with that bunch of eagles on her wings and went through the straight piercing that wind blowing nearly 50 miles an hour, and then right into the cleft of the rock.
Wakashikiza vijiguu vyao kwenye manyoya, wakainamisha vijidomo vyao, mdomo mdogo wakavishikisha kwenye manyoya. Naye akainuka akiwa na kundi hilo la vifaranga juu ya mbawa zake, akapaa, akapenya ule upepo uliovuma karibu wa maili 50 kwa saa, akaingia kwenye ufa wa jabali.
I cried like a baby.
Nililia kama mtoto mchanga.
I thought, some glorious day, when this revival is over, he'll come from glory and spread forth his great wings of power, and the little eagles will hook their bills in there and fly away into glory with him.
Nikawaza, siku moja yenye utukufu, wakati ufufuo huu utakapokwisha, yeye atakuja kutoka utukufuni, atandaze mbawa zake kubwa zenye nguvu, ndipo vifaranga watashikiza midomo yao humo na kuruka kwenda utukufuni pamoja naye.
Deep calling to the deep.
Kilindi kikiita kilindi.
If the deep's calling, there's a deep to respond.
Kama kilindi kinaita, kuna kilindi cha kuitika.
In other words, before there was a tree to grow on the earth, there had to be an earth to grow in first.
Kwa maneno mengine, kabla hapajakuwa na mti unaokuwa duniani, ilibidi kuwe na ardhi ya kukulia kwanza.
God never made the tree for the earth.
Mungu kamwe hakuumba mti kwa ajili ya ardhi, aliumba ardhi kwa ajili ya mti.
He made the earth for the tree. He made the earth and commanded the earth to bring forth the tree, and the earth was a calling till the tree come forth.
Aliumba ardhi kisha akaiamuru ardhi izae mti, na ardhi ilikuwa ikiita mpaka mti ukatokea.
Before there was a fin on a fish's back, there was no water for him to swim in.
Kabla hakujakuwa na pezi kwenye mgongo wa samaki, hakukuwa na maji apate kuogelea.
The reason he's got a fin is because there was water for him to swim in to use it.
Kusudi la yeye kuwa na pezi ni kwa sababu kulikuwa na maji apate kuogelea, kuitumia.
Everything that we have for a purpose, for a cause.
Kila kitu tulicho nacho kina kusudi na sababu fulani.
Here some time ago, I was reading where a little boy ate erasers off of pencils.
Hapa hivi majuzi nilikuwa nikisoma mahali ambapo mvulana mdogo alikula vifutio kutoka kwenye penseli.
He ate all the rubber he could find.
Alikula raba yote angeliweza kupata.
He even ate the pedal off of a bicycle.
Hata alikula pedali kutoka kwenye baiskeli.
And they didn't know what was wrong with the little lad.
Wala hawakujua shida ya mtoto huyo mdogo.
So they took him down for an examination to the doctor at the clinic.
Kwa hiyo wakampeleka achunguzwe kwa daktari kwenye kliniki, na baada ya kumchunguza walikuta kwamba mwili wake ulihitaji salfa, nayo salfa imo katika raba, naye alikuwa kila raba apate salfa.
And after examining, they found out his little body needed sulfur. And sulfur is in rubber. And he was eating the rubber to get the sulfur.
Sasa jambo ndili hili lipate, ilibidi kama kulikuwa na kitu fulani ndani humu kikililia salfa, ilibidi kuwa na salfa ya kuitikia kabla hakijaita.
Now, here it is. Get it. If there was something inside here calling for sulfur, there had to be a sulfur to respond to it before it could call. See what I mean?
Mnaona ninalomaanisha?
Now, when the deep calls to the deep, before there could be a deep call, there has to be a deep to respond to it.
Sasa kabla hakujaweza, wakati kilindi kinapoita kilindi, kabla hakujaweza kuwa na kilindi kuita, inabidi kuwa na kilindi cha kuitikia.
And then as sure as you people a few years ago who probably was sinners, maybe you were in some formal church that did not believe in the baptism of the Holy Spirit, but you heard the message.
Na basi kwa hakika kama ninyi watu miaka michache iliyopita ambao labda mlikuwa wenye dhambi, labda mlikuwa katika kanisa la kawaida ambalo halikuamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, bali mliusikia ujumbe.
There was something in there called out for more of God.
Kulikuwa na kitu fulani mle ndani kilichohitaji Mungu zaidi. Huenda mlikuwa mkiishi katika hali ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu, bali mlitaka ubatizo wa Roho na mlikuwa na shauku yake.
You might have been living in a justified state before God, but you wanted the baptism of the Spirit, and you hungered for it.
Sasa kusudi la kuwapo na Roho Mtakatifu ni kwa sababu mlikuwa na shauku yake.
Now, the very reason that there is a Holy Spirit is because you were hungering for it. You would never hunger for it unless there was something in here to call for it out there.
Msingeweza kuwa na shauku yake kamwe kusija kwako na kitu fulani humu ndani cha kumuita yeye huko.
See what I mean?
Mnaona ninalomaanisha?
And then the very reason that you're here tonight, you believe in divine healing.
Ndipo basi sababu ya ninyi kuwa hapo usiku wa leo, mnaamini uponyaji wa kiungu.
And if there was even taught in the Bible, if you group of people believed in divine healing, there has to be a fountain open somewhere, or you never have the desire for it.
Na hata kama haukufundishwa katika Biblia, kama ninyi kundi hili la watu mliamini uponyaji wa kiungu, ingebidi kuwe na chemichemi iliyofunguliwa mahali fulani, la sivyo msingeuonea njaa.
If you've got the desire to be healed by God, there's a God to heal.
Kama una shauku ya kuponywa na Mungu, yupo Mungu wa kukuponya. Hiyo ni kweli, kwa kuwa kilindi kinaita kilindi.
That's right. For the deep calls to the deep. That's the way it was with Simeon.
Ndivyo ilivyo kwa Simeoni.
He knew that there was coming a Christ, and he knew that God promised him that he would see him before he died.
Alijua ya kwamba Kristo alikuwa anakuja, na alijua ya kwamba Mungu alimwahidi ya kwamba angemuona kabla hajafa.
Now, notice, then as Simeon was led, isn't it strange, just when Jesus came on the scene, Simeon was led by the Holy Spirit right to Christ.
Sasa angalia basi jinsi Simeoni alivyoongozwa, si ni ajabu? Wakati tu Yesu alipojitokeza jukwani, Simeoni aliongozwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja kwa Kristo, na Roho Mtakatifu aliyetoa hiyo ahadi.
By the Holy Spirit who gave the promise, and the Holy Spirit who gave the promise of divine healing has led you here tonight right to the fountain where it's open tonight for whosoever will.
Naye Roho Mtakatifu aliyetoa ahadi ya uponyaji wa kiungu amekuongoza hapo usiku wa leo moja kwa moja hadi kwenye ile chemichemi ambayo imefunguliwa usiku wa leo kwa yote atakaye sasa hivi.
Right now, right in the same Holy Spirit leading sons of God who believe the promise of God.
Moja kwa moja Roho Mtakatifu yeye yule akiongoza wana wa Mungu wanaamini ahadi ya Mungu.
You see what I mean?
Mnaona ninalomaanisha? Kila mmoja wenu ninyi wana na binti za Mungu ameongozwa hapo kwa sababu mnaamini ahadi ya Mungu.
Every one of you sons and daughters of God is led here because you believe God's promise.
Lo, ninapowazia jambo hilo, ndipo nawazia mbali kule pembeni kulikuwa na mwanamke mzee.
Oh, when I think of it, then I think way over in the corner was an old woman. We were taught that she was blind. Her name was Anna. She was a prophetess waiting for the coming of the Lord.
Tunafundishwa ya kwamba alikuwa kipofu, jina lake alikuwa Ana. Alikuwa nabii mke akingojea kuja kwa Bwana.
God's under obligation to show her the Christ.
Mungu anawajibika kumuonyesha Kristo, naye Roho Mtakatifu akamjia Ana.
And the Holy Spirit moved upon Ann. And I can see that old blind prophetess that morning coming along through that building, blind, led by the Holy Spirit, moving along all along those people, come down along that line of women and stopped right in front of the fountain, for she was led by the Holy Spirit.
Nami ninaweza kumuona maskini nabii mke huyo akipofu asubuhi hiyo, akipitia katika jengo hilo kipofu, akiongozwa na Roho Mtakatifu, akienda akiwapita watu hao wote, akapitia kwenye safu hiyo ya wanawake, akasimama papo hapo mbele ya hiyo chemchemi, kwa kuwa aliongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes, He's here tonight.
Naam, yeye yuko hapo usiku wa leo, amefufuka kutoka kwa wafu, amekupa ahadi.
He is risen from the dead. He's given you the promise. The Holy Spirit draws you together.
Roho Mtakatifu amewavuta pamoja.
If He wasn't here tonight, if the Holy Spirit hadn't brought you here, you'd be out somewhere in the world.
Kama usingekuwa hapo usiku wa leo, kama Roho Mtakatifu asingekuleta hapa, ungekuwa mahali fulani huko nje ulimwenguni, lakini umeketi hapa kwenye jengo hili lenye joto ukijipepea.
But you're sitting here in this hot building fanning because why? You're expecting to see Jesus Christ come on the scene and confirm His word.
Kwa sababu gani? Unatarajia kumwona Yesu Kristo akijitokeza jukwani na kuthibitisha neno lake.
Expectation.
Matarajio.
If you expect to come just to find something to criticize, the devil will sure show you plenty to criticize.
Kama unatarajia kuja tu kupata kitu cha kukosoa, Ibilisi hakika atakuonyesha mengi sana kukosoa. Hakika atakuonyesha.
He certainly will. You get what you expect.
Unapata unachotarajia.
Some of them say, well, now, if I don't get up in the prayer line, if I see something like this, then I'll believe.
Baadhi yao wanasema vema, sasa kama nikiingia kwenye mstari, kama nikiona kitu kama hiki basi nitaamini.
You'll get what you expect.
Utapata unachotarajia.
I'm expecting tonight to see the Holy Spirit come and manifest Himself in power, pour out His glory up in this building here.
Ninatarajia usiku wa leo kumwona Roho Mtakatifu akija na kujidhihirisha mwenyewe katika nguvu, amwage utukufu wake huku kwenye jengo hili hapa.
Many receive the baptism of the Holy Spirit, sinners went their way to Calvary, sick be healed, all manners of signs and wonders, because Jesus Christ has promised it.
Wengi wapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, wenye dhambi walio wakielekea Kalvari, wagonjwa waponywe, kila namna ishara na maajabu, kwa sababu Yesu Kristo aliahidi hilo. Nami ninaamini ahadi yake.
And I believe His promise. Shall we pray?
Na tuombe.
Heavenly Father, as Thy word is truth, confirm Thy word with signs and wonders of the resurrected Jesus.
Baba mbinguni, kwa kuwa neno lako ni kweli, thibitisha neno lako kwa ishara na maajabu ya Yesu aliyefufuka.
We know that when He was on earth, He didn't claim to be a great person.
Tunajua ya kwamba alipokuwa duniani yeye hakudai kuwa mtu mkubwa, alidai tu ya kwamba wewe ulimwonyesha maono yale atakayofanya.
He only claimed that you showed him visions what to do. He knew the thoughts of the people, their condition.
Alijua mawazo ya watu, hali zao.
He knew when the woman had a blood issue touched his garment.
Alijua wakati yule mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu alipoguza vazi lake, alikuwa amesimama huko nje, naye akaona asingeweza kujificha kwa maana Yesu alikuwa amemwangalia moja kwa moja.
She was standing out there and she seen she could not be hid, for Jesus was looking right at her. He knew.
Alijua.
He said, Thy faith hath saved.
Yeye alisema imani yako imekuokoa.
And Father, we know that He is here tonight because He promised to be.
Na Baba, tunajua ya kwamba yeye yuko hapo usiku wa leo kwa maana yeye aliahidi kuwapo. Na imani yetu imetiwa nanga kwake katika neno lake.
And our confidence is anchored in Him, in His Word.
Tuna hakika tumemwona katika dhihirisho la kufufuka kwake kukuu hapa duniani,
We're sure we have seen Him in the manifestation of His great resurrection here on earth, working among His people in His church.
akitenda kazi miongoni mwa watu wake katika kanisa lake.
And Lord, let us be today the light givers of this age, that when the great drama is set at the end of the road,
Na Bwana, jalia tuwe leo wanaoangaza nuru ya wakati huu. Ndipo wakati ile drama kubwa itakapochezwa mwishoni mwa safari, na kila mmoja wetu aje mbele zako,
and each one of us comes up before you, and the great screen is pulled out, and our lives of this generation is brought back before us.
na ile skrini kubwa iwekwe, na maisha yetu ya kizazi hiki yarejezwe mbele zetu.
God, let me hear my voice screaming against unrighteousness and calling the people to believe on Jesus thy Son.
Mungu, jalia nisikie sauti yangu inapaza ikipinga uovu na ikiwaita watu kumwamini Yesu mwanao.
Bless the people here tonight.
Wabariki watu hawa hapa usiku wa leo, wameketi joto kali, na ninaomba Mungu ya kwamba utawapa baraka maalum.
There's such intense heat. And I pray, God, that you will give them a special blessing. May the soothing powers of the Holy Spirit take away all the thoughts of this.
Jalia nguvu zinazotuliza za Roho Mtakatifu ziondoe mawazo yote ya jambo hili.
And Lord, sanctify thy servant just now for the service coming on, standing here realizing that eyes will be turned this way.
Na Bwana, mtakase mtumishi wako sasa hivi kwa ajili ya ibada ijayo, nikisimama hapa nikitambua ya kwamba macho yataelekezwa upande huu, na naomba Baba katika unyenyekevu ya kwamba utajalia nguvu zako kuu tukufu zijulikane kwa kila mtu.
And I pray, Father, in humility, that you will let your great, glorious power be known to everyone. And if thy unworthy servant has found grace in thy sight for tonight, may you take this unworthy person, move the being out, and come in, Lord Jesus, and speak to your people.
Na kama mtumishi wako asiyestahili amepata neema machoni pako kwa ajili ya usiku wa leo, naomba umchukue mtu huyu asiyestahili, uondoe utu huo, nawe uingie ndani, Bwana Yesu, ukazungumze na watu wako.
And when life is all over here on earth, the last prayer has been prayed.
Na maisha yatakapokoma kabisa hapa duniani, sala ya mwisho ikiisha ombwa, vita vyote vimekwisha, moshi umekauka, umeondoka, silaha zimerundikwa, Biblia zimefungwa,
The battles are all done. The smoke's dried up, gone away. Arms is stacked, the Bible's closed. And we come up to your house.
nasi tuje nyumbani kwako.
That great morning
Asubuhi ile kuu itakapopambazuka,
breaks eternal, bright and fair,
iwe ya milele angavu na nzuri,
when the chosen ones shall gather to their home beyond the skies, the poet said.
hapo waliochaguliwa watakapokusanyika nyumbani mwao ng'ambo ya mbingu. Mshairi alisema, Bwana, tutakapoona hiyo meza imetandazwa huko nje kwa ajili ya chakula hicho cha jioni yenye urefu wa maelfu ya maili, huku askari wenye makovu ya vita wakiangaliana mezani, machozi ya furaha yakitiririka mashavuni mwetu, mfalme akijitokeza katika uzuri wake utakatifu, atembeze mezani na kuchukua mikono yake mwenyewe na kuyafuta hayo machozi kutoka machoni mwao, akisema, msilie tena, yote yamekwisha, ingieni katika raha za Bwana.
Lord, as we see that great table stretched out there for that supper, thousands of miles long, looking across the table at each other, battle-scarred veterans, tears of joy running down our cheeks, the King come out in his beauty, holiness, walk down along the table and take his own hands and wipe the tears from their eyes, saying, don't cry no more, it's all over. Enter into the joys of the Lord. The toils of the road will be nothing then, Father, when we get to the end of the way.
Taabu za safarini hazitakuwa kitu basi, Baba, tutakapofika kwenye mwisho wa njia.
And help us tonight, Lord, to forgetting those things which are in the past, let us press the mark of the high calling now.
Na utusaidie usiku wa leo Bwana, kusahau mambo yaliyo nyuma, tukaze mwendo tuifikie meda ya wito mkuu sasa.
And may your Spirit come and manifest your Son, Jesus Christ, to these people.
Jalia Roho wako aje na kudhihirisha mwanao Yesu Kristo Kwa watu hawa, kama vile nimejaribu kama mwanadamu kuambia kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
As I have tried as a mortal to tell them of you being the same yesterday, today, and forever. For we ask it in Jesus' name, thy beloved child.
Kwa kuwa tunaomba hayo katika jina la Yesu mwanao mpendwa.
Amen.
Amina.
The Lord bless you.
Bwana awabariki.
And tonight,
Na usiku wa leo, kabla tu ya ibada za uponyaji,
just before the healing service, excuse me for being a baby, but there's something gets in my heart when I talk about him.
samahani kwa kutenda kama mtoto mchanga, lakini kitu fulani huingia moyoni mwangu ninapozungumza habari zake.
I remember
Ninakumbuka wakati nilipoitwa kwa mara ya kwanza na wahudumu wangu, wakati walipoona tangu nilipokuwa mtoto mchanga maono angetokea, walisema, Billy, usiendee hayo kamwe.
when I was first called by my ministers, when they seen since a little baby visions would come, they said, "Billy, don't you never go to that." Said, "That's the devil."
Kasema huyo ni ibilisi.
Being taught that by clergymen, I halfway believed that the visions would be of the wrong.
Baada ya kufundishwa hayo na makasisi, niliamini nusu ya kwamba hayo maono hayakuwa sawa.
Then when he come to me that night and told me who he was,
Ndipo aliponijia usiku na kuniambia yeye ni nani. Lo jamani, nami ninajua yuko hapa sasa hivi na ninajua uwepo wake, ninajua nampenda.
oh my. And I know that he's here right now. And I know his presence, and I know I love him.
Niliwazia ningewezaje kuwa pepo na kumpenda Bwana Yesu jinsi ninavyompenda?
I thought, how could I be a devil and love the Lord Jesus the way I do?
Vipi moyo wangu unawezaje kumpenda mno, naye anaujua moyo wangu, naye akaja na kuniambia vinginevyo.
How could my heart bleed for him, and he knows my heart? And he came and told me different.
Ninamwamini kwa maana linaendana na neno la Mungu, na neno lao haliendani na neno la Mungu, wala neno lao haliendani na neno la Mungu, kwa kuwa tunaishi katika siku hii.
I believe him because it compares with God's Word, and their word does not compare with God's Word. For we're living in this day. And now, Christian friend, I want to say to you all, of course, when it strikes me sometimes, you might wonder what happened.
Na sasa rafiki Mkristo, ninataka kuambia nini nyote, maana wakati hiyo inaponiguza mara nyingi mnaweza mkashangaa inakuwaje.
I can't explain it.
Siwezi kulielezea, halielezeki, lakini ninakuwa mnyonge sana hata ni vigumu kwangu kusimama baada ya labda mtu mmoja ama wawili ninaokutana nao.
It's beyond me explaining. But I get so weak that I can't hardly stand after maybe one or two people that I meet.
Huenda msielewe jambo hilo, lakini hebu someni tu maandiko nalitangaza.
You might not understand that, but just read the scripture, it declares.
Ninaamini Nabii Danieli alikuwa ameona ono, naye alisema alifadhaika kichwani mwake siku nyingi.
I believe the prophet Daniel had saw a vision. He said he was troubled at his head for many days. Is that right?
Hiyo ni kweli?
And Jesus one time, when the woman with enough faith could pull him around to see who she was, he said, I perceive that virtue, strength has gone out of me.
Naye Yesu wakati mmoja, wakati yule mwanamke mwenye imani ya kutosha kumfanya ageuke aone kwamba alikuwa ni nani, yeye alisema, naona ya kwamba nguvu, uwezo umenitoka. Nao watu moja kwa moja huko nje, wakati si mimi, enyi wa Kristo, la, mimi ni mwanadamu tu, mkuu wa wenye dhambi, bali ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake kwenu ninyi watu wa Full Gospel.
And people right out there, when it's not me, Christian. No, I'm just a man, chief of sinners. But one born out of season to you full gospel people. That's right. By grace, by God's grace, He lets me call you my brother and sister.
Hiyo ni kweli. Kwa neema ya Mungu yeye ananiruhusu niwaite ndugu yangu na dada yangu, nami nawapenda.
And I love you. And I'm not here tonight to be seen or heard.
Wala siko hapa usiku wa leo nipate kuonekana wala kusikika. Siko hapa kwa ajili ya fedha.
I'm not here because of finance, you know that.
Hilo mnajua hilo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya jambo moja, kwa sababu ninampenda Yesu na ninawapenda ninyi.
So I'm here for one thing, because I love Jesus and I love you.
Nami ninaamini ya kwamba kule kuja kwa mwaliko huu labda ningeweza kujitolea kwake, naye angefanya jambo fulani kupitia kwangu ambalo lingewafanya mpende zaidi na kumwamini na kuponywa.
And I believe that by coming by this invitation, maybe I could commit myself to Him, and He would do something through me that would make you love Him more and believe Him and be healed. That's the only alternative I have of being here.
Huo ndio mkataa wangu wa kipekee nilionao wa kuwa hapa.
God bless you. God bless you, pastors, again, and businessmen.
Mungu awabariki, Mungu awabariki nyinyi wachungaji tena na wafanyabiashara.
And I say to you now, before it gets so weak, sometimes I can't leave the platform.
Na nawaambia sasa, kabla sijadhoofika sana, mara nyingine siwezi kuondoka jukwani.
My boy and manager and them watches that. And I want to say goodbye to you.
Mvulana wangu pamoja na meneja na hao wengine hushughulikia hilo. Nami ninataka kuaga na Mungu awabariki, na kama sitakutana nanyi tena ng'ambo hii ya mto mkuu, nitawaona asubuhi ile ambapo nami nitakuwa na ushuhuda nilionao sasa.
God bless you. And if I never meet you again this side of the great river, I will see you in the morning, and I'll have the testimony that I have now. I love the Lord Jesus.
Ninampenda Bwana Yesu.
And the visions, God gives me visions, that is true, the Bible before me, and God who is my witness and knows.
Na lile ono, Mungu hunipa maono. Hiyo ni kweli, Biblia ikiwa mbele yangu na Mungu ambaye ni shahidi wangu na anajua.
And I can only declare and say as He would let me by His grace do.
Na ninaweza tu kutangaza na kusema tu kadiri anavyoniruhusu kwa neema yake kufanya. Kwa hiyo niombeeni.
So pray for me. And one more thing I'd like to ask.
Na jambo moja zaidi ningetaka kuuliza.
I'm going to Africa, India, Palestine, Germany, and remember in those lands like it was before.
Ninaenda Afrika, India, Palestina, Ujerumani. Na kumbukeni katika nchi hizo kama ilivyokuwa hapo awali, msifikiri ya kwamba wachawi na watu hao wote mbalimbali waliopagawa na pepo watakupa changamoto moja kwa moja kwenye msimamo wako, na afadhali ujue unachosema.
Don't think that witch doctors and all those different demon-possessed people are challenge you right on the ground. And you better know what you're speaking about.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Na wakati pepo zinapovuma zenye joto na nzito na mateso yanaendelea, nitakumbuka katika Washington DC ya kwamba mtu fulani ananiombea.
And when the winds are blowing hot and heavy, persecution is on. And I remember in Washington, D.C. that somebody's praying for me. Will you promise me that?
Je, mtaahidi jambo hilo?
If you will, raise it.
Kama mtaahidi, inueni.
Thank you. God bless you.
Asanteni. Mungu awabariki.
Thank you much.
Asanteni sana.
Now, I think last evening they gave out 100 prayer cards last night.
Sasa nafikiri jana jioni walisambaza kadi 100 za maombi jana usiku. Nami ninaamini namba hiyo ilikuwa, ama herufi hiyo ilikuwa ni Y.
And I believe that number was, or that letter was Y.
Na ninaamini niliita za kwanza 15 jana usiku.
And I believe I called the first 15 of them last night. I think that is right, isn't it, brethren?
Nafikiri hiyo ni kweli, sivyo ndugu?
The first 15 of those cards that was given out.
Kadi za kwanza 15 na hizo zilizosambazwa.
Now, we'll call some more of them, and maybe tonight, if faith is coming high, maybe you can get 2 or 3 groups of them.
Sasa tutaita nyingine zaidi, na labda usiku wa leo kama imani inaongezeka, labda tunaweza kupata makundi mawili ama matatu ya hao.
And if not, I ask every person, how many people in here that doesn't have a prayer card and would want to be healed by God tonight?
Na kama sivyo, ninamuomba kila mtu hapa, ni wangapi hapa ndani wasio na kadi ya maombi na wangetaka kuponywa na Mungu usiku wa leo?
Just raise your hand.
Inua tu mkono wako.
Doesn't have a prayer card.
Hawana kadi ya maombi. Vema, Ni tu, ni vigumu kujua, ni wengi mno kila mahali.
Well, it's just, you can hardly tell, it's just solid everywhere. I'm going to ask you something.
Nitawauliza jambo fulani.
This may be my first time of ever meeting you.
Huenda ikawa ndio mara yangu ya kwanza kukutana nanyi.
It's too bad that we can't stay a little longer in meeting and you know how to accept divine healing.
Ni vibaya sana kwamba hatuwezi kukaa muda mrefu zaidi katika mkutano mpate kujua jinsi ya kupokea uponyaji wa kiungu.
Many times when people are healed, a growth is a demon.
Mara nyingi watu wanapoponywa. Kivimbe ni pepo, kila maradhi ni ya ibilisi.
Every sickness is of the devil.
Mungu angenini hawapi watoto wake maradhi.
God wouldn't put sickness on his children. The devil does that.
Ibilisi ndiye anayefanya hivyo, mnaona?
See? And if Satan casts out Satan, you say, well, the devil heals too.
Na kama shetani akimtoa shetani, unasema mbona ibilisi huponya pia?
Well, Jesus said he couldn't.
Vema, Yesu alisema asingeweza.
He said if Satan casts out Satan, his kingdom's divided.
Alisema shetani akimtoa shetani ufalme wake umegawanyika.
So he can't.
Kwa hiyo hawezi.
Only God can heal.
Mungu tu ndiye anaweza kuponya.
Medicine and doctors do not claim to heal.
Madawa na madaktari hawadai kuponya. Ndugu wa Mayo ndio mmoja wa wataalamu wetu bingwa sana.
Mayo Brothers is one of our best authorities. They said, we don't claim to heal.
Walisema sisi hatudai kuponya, akasema tunadai tu kusaidia maumbile.
Said we only claim to assist nature. There's only one healer, that's God.
Kuna mponyaji tu mmoja, huyo ni Mungu.
They can sew a place up in your hand, but they can't heal it.
Wanaweza kushona sehemu fulani mkononi mwako bali hawezi kuiponya.
They can only sew it up. A dentist can pull a tooth, but who's going to heal the place?
Wanaweza tu kuishona. Daktari wa meno anaweza kung'oa jino, lakini nani atakayepaponya?
A doctor can take appendix out, but who's going to heal the place they cut?
Daktari anaweza kutoa kidole tumbo, lakini nani atakayeponya alipopakata? Mungu hupaponya.
God does. Medicine doesn't build tissues.
Madawa hayajengi tishu, husaidia tu.
Medicine only aids God is the healer.
Mungu ndiye mponyaji. Daktari anaweza kuweka sawa mkono wako, lakini anapokuja na kuweka mkono wako, nawe hunini?
Doctor can set your arm, but when he comes to set your arm, you don't go out and you're not well.
Unatoka wala huna afya.
The doctor does his part, what he's taught to do and knowledge to do.
Daktari hufanya kazi yake, yale aliyofundishwa kufanya, na ana maarifa ya kufanya.
He sets your arm, but he leaves it for God to heal.
Anaweka mkono wako, bali anauachia Mungu auponye.
That's right.
Hiyo ni kweli.
All healing is of God.
Uponyaji wote ni wa Mungu. Kwa hiyo sasa muamini tu.
So now you just believe him, and sometimes when those growths, the life go out of them as a demon, well, then those growths die.
Na mara nyingi wakati donda ndugu hizo uhai wa pepo unapotoka humo kama ibilisi, vema basi donda ndugu hizo hufa.
If the life went out of you, of course you would die.
Kama uhai ungalikutoka, hakika wewe ungekufa, uhai wako ungekutoka, bali mwili ungali uko pale unasinyaa.
Your life would go from you, but your body's still there.
Kama kuna mzishi hapa, anajua kwamba mwili wa mwanadamu, mwili wowote, nyama yoyote husinyaa uhai ukiisha kutoka.
It shrinks. If there's an undertaker here, knows that the human body, any flesh shrinks when the life is gone. Watch a little animal when it is killed on the road.
Mwangalie mnyama mdogo anapouawa barabarani, utakuwa na uzito. Ama baadhi yenu wawindaji hapa, kama mkimuua mnyama, nyama ama bucha, na uweke kwenye mizani na kuipima.
It'll weigh, or some of you hunters here, if you kill an animal, beef or a butcher, and you lay it on the scale and weigh it now, just kill it and weigh it, and in the morning weigh it again, see how many pounds lighter it is.
Sasa umuue tu na kumpima, na asubuhi umpime tena uone amepungua uzito kiasi gani, kisha umwache akae hapo siku mbili ama tatu, ndipo uone ameongezeka uzito kiasi gani.
Then let it lay there for 2 or 3 days, and then see how many pounds heavier it is. Well, now, a growth, when it dies, the demon goes out of the growth, like tumor, cancer, cataract, so forth.
Vema, sasa donda ndugu inapokufa, pepo hutoka kwenye donda ndugu hiyo, kama uvimbe, kansa, mtoto wa jicho, kadhalika, wakati pepo anapoitoka ambaye ni uhai.
When the demon goes out of it, which is a life, every person here come from one little germ.
Kila mtu hapa anatokana na seli zazi moja ndogo, na nawe unaanza kukuza seli, ndipo hizo seli zinaingia pia kulingana na tabia ya uhai uliokuwa ndani yake uliomfanya mwanadamu.
And you begin to develop cells, and those cells come into after the nature of the life that was in it, which made man, and the cell from the dog makes the dog, the bird the bird, ever after its nature, ever kind.
Seli inayotoka kwa mbwa humfanya mbwa, ndege ndege, daima kwa jinsi yake, kila namna.
But now a demon, which is a growth, or it doesn't have to come in growth, it starts developing cells.
Lakini sasa pepo ambaye ni donda ndugu, ama si lazima atokane na donda ndugu, huanza kuzaa seli. Tuseme kwa mfano kansa, huanza kuzaa seli na inazidi kuwa kubwa kubwa zaidi.
Say, for instance, cancer. It starts to developing cells and becomes larger, larger. Well, now, it's got a life,
Vema, sasa ina uhai
and it's a living, just the same as you was living and developing in the womb of your mother.
na ni hai. Ni kama tu jinsi ulivyokuwa unaishi na kukua tumboni mwa mama yako, jambo lile lile unakuwa.
The same thing you're developing.
Lakini sasa uhai huo si uhai wako, ni uhai tofauti.
But now, that life isn't your life, it's a different life. You've got life to live, and that's the life of death.
Wewe una uhai wa kuishi na huo ni uhai wa mauti, ama roho ya mauti hasa, samahani, na ni mauti.
Or a spirit of death, rather. Pardon me. And it's death.
Vema, sasa si yako, haikuwa humo hapa awali, bali iko sasa.
Now, it doesn't belong in you. It wasn't in there before, but it's there now.
Vema, basi ni nani aliweka humo?
Well, then who put that in there?
Imetokana tu na kitu kimoja, hicho ni Ibilisi, na ni selizazi, kansa, kivimbe, chochote cha vitu hivyo hutokana na selizazi, na wewe unatokana na selizazi pia, unaona?
It only has to come from one thing. That's the devil. And it's a germ. Cancer, tumor, any of those things come from a germ, and you come from a germ too.
Kwa hiyo wakati huo ulipokufa, kwa mfano kama vile watoto wa macho, mtu aliye na watoto wa macho, wakati huyo roho anapoondoka, watu sema, lo, ninaweza kuona, ninaweza kuona, na kesho yake wanaweza kuona vizuri zaidi.
So when that dies, for instance, like cataract. The person's got cataracts when the spirit leaves, the people say, oh, I can see, I can see. And the next day they can see much better.
Vema, basi yapata baada ya kama saa 72 uharibifu unaingia.
Well, then about after about 72 hours, corruption sets in, like the resurrection of Jesus.
Ni kama kufuka kwa Yesu.
Not the cells didn't corrupt.
Hizo seli hazikuharibika.
He raised before 3 days and nights, of course.
Alifuka kabla ya siku tatu siku na mchana.
He died on Friday afternoon, raised Sunday morning.
Alikufa Ijumaa alasiri, akafuka Jumapili asubuhi.
Because David said, I'll not leave his soul in hell, neither will I suffer the Holy One to see corruption.
Maana Daudi alisema, sitaiacha nafsi yake katika kuzimu, wala sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu.
Those cells begin to break in 72 hours.
Seli hizo zilianza kuvunjika katika saa 72 na yapata.
And then when the patient, when that begins to swell, that growth, getting bigger, of course your heart has to purify the bloodstream.
Halafu wakati mgonjwa, wakati hilo linapoanza kufura, hilo donda ndugu likiwa kubwa zaidi, watanini, hakika inabidi moyo wako kusafisha mtiririko wa damu.
A lady came to me last night, a very saintly, godly-looking woman with a big cancer in her head.
Mama fulani alinijia jana usiku, alionekana mtakatifu mcha Mungu, ana kansa kubwa, ambaye alisema alikuja mstarini na akasema yote ilikuwa imefunika nywele zake.
She said she come in the line and said it was all covered over her hair. Said I stood and looked at her and told her under the Spirit she had cancer in her head.
Alisema nisimama nikamwangalia na kumwambia chini ya roho ana kansa kichwani, nayo ikasema itaondoka, nayo ikaondoka, naye anayo hapa katika chupa ya spiriti.
And it said it was going to come off. And it come off, and she's got it here, I guess, tonight, here in a bottle of alcohol right here now. We've had thousands of them.
Tumekuwa na maelfu ya visa hivi.
Is the woman in the building, would you stand up?
Mwanamke huyo yumo jengoni, angeweza kusimama kama yuko jengoni mwenye hiyo kansa katika spiriti, kama yuko jengoni anasimama, peperusha mkono wako ama chochote kile ili mtu fulani aweze kukuona.
If the woman's anywhere in the building that's got cancer in the alcohol. If she's anywhere in the building. Is she standing up? Wave your hand or something so someone would see you. Yes.
Naam, Nami nimewaona wamesimama papa hapa jukwani, nazo zinabadilika kuwa nyeupe na kuanguka papo hapo jukwani.
I see them stand right on the platform, just turn white and drop right off on the platform. Now, that's a miracle.
Naona sasa huo ni muujiza.
Usually, when the growth is dead, the life goes out of it, but the growth, if it can't drop off, it's on the inside.
Kwa kawaida donda ndugu linapokufa uhai unalitoka, lakini donda ndugu kama haliwezi kuanguka liko ndani, na likianguka hakika litakaa hapo siku chache, kisha lianze kuvimba.
And if it does, of course, it'll lay there for a few days and begin to swell up like any other flesh.
Kama nyama nyingine yoyote, seli zitaanza kuvunjika.
The cells will begin to break. Then you get real sick with a fever.
Ndipo unashikwa na homa kali sana.
Of course, it's an infection, like the heart pumps the blood and purifies the body.
Hakika ni kama ambukizo hivi. Moyo husukuma damu na kusafisha mwili. Kuna bonge kubwa la nyama lililolegea mwilini mwako.
There's a big lump of flesh laying loose in your body. The patient gets violently sick. Then they say, oh, I felt so good when on the platform and for a day or two, but I guess I've lost my healing.
Mgonjwa anakuwa mahututi sana. Ndipo anasema nilijisikia vizuri sana nilipokuwa jukwani na kwa siku moja ama mbili, bali nafikiri nimepoteza uponyaji wangu.
Why, brother, sister, that's the best sign in the world you've got your healing.
Mbona ndugu dada, hiyo ndiyo dalili nzuri sana duniani, umepata uponyaji wako.
See? And then you start disbelieving, and just as sure as your faith taking the life away, your unbelief will bring it back again.
Unaona? Ndipo unaanza kutokuamini, na kadiri tu imani yako ilivyoondolea mbali uhai ule, kutokuamini kwako kutaurudisha tena.
It will. It'll resurrect it.
Unaona? Kutaurudisha, kutaufufua.
Remember, Jesus said when the unclean spirit's gone out of a man, he walks in dry places.
Kumbuka Yesu alisema roho mchafu anapomtoka mtu hupitia pasipo maji, kisha anarudi pamoja na pepo wengine 7.
Then he returns with 7 other spirits. Is that right?
Hiyo ni kweli na nini?
So let the good man of the house faith be there.
Kwa hiyo hebu mwenye nyumba mwaminifu imani awepo.
No matter how you feel, it ain't what you feel, it's what you believe.
Haidhuru unajisikiaje, si vile unavyojisikia, ni vile unavyoamini.
Jesus never did say, did you feel it?
Yesu kama hakusema je ulihisi?
He said, did you believe it?
Yeye alisema je uliamini?
That was, God bless you.
Hiyo yatosha. Mungu awabariki vema.
All right. Now let's see, I believe that was 100 prayer cards we gave out last night in Wise.
Sasa hebu tuone, naamini hizo zilikuwa kadi 100 za maombi walizosambaza jana usiku katika Wai.
We never got to all of them. Let's take the last 15 of them tonight to try.
Hatukuzifikia zote. Hebu tuchukue 15 za mwisho usiku wa leo kujaribu.
Who has prayer card 85?
Ni nani aliye na kadi ya maombi 80 na hiyo ni sio 85.
Who has prayer card 85?
Ni nani aliye na kadi ya maombi 85?
Would you raise your hand if somebody here somewhere in the prayer card 85?
Waweza kuinua mkono wako kama mtu fulani hapa mahali fulani na kadi ya maombi 85?
All right, 86. Who has prayer card 86?
Vema.
All right, 87.
86. Ni nani aliye na kadi ya maombi 86? Vema.
87?
87.
Do I see someone with prayer card 87, please?
87. Je, ninamuona mtu aliye na kadi ya maombi 87 tafadhali?
Would you stand up?
Kama ukinini, waweza kusimama.
80 or 87 is what.
80 na vema.
See, somebody maybe can't get up.
87 ni nani?
Maybe they're on a stretcher.
Mnaona mtu fulani labda hawezi kuamka, labda wako kwenye machela, labda ni viziwi, na nao wanasema vema, hakuna aliyenisaidia.
Maybe they're deaf, and they say, well, no one helped me. I get the exact side of it in my office.
Ninapata malalamisho ofisini mwangu, wanasema vema, nilikuwako na nawe ulisema tu kutoka kadha mpaka kadha, wala hakuna aliyenisaidia, ama labda walikuwa viziwi.
They say, well, I was there, and you just said from so-and-so to so-and-so, and nobody helped me, and maybe they was deaf. Now, look, we got 85, 80, 87.
Sasa angalieni, tuna 85, 86, 87.
Look on your neighbor's card and see. He may be deaf and can't hear.
Angalia kadi ya jirani yako uone, huenda akawa ni kiziwi wala hawezi kusikia.
87? Thank you, sister. 88. Who has 88?
87. Asante dada.
Prayer card 88?
88. Ni nani aliye na 88?
Is it in 88, all right.
Kadi ya maombi 88.
89?
Je, iko humu jengoni 88?
Is prayer card 89?
Vema. 89 na kadi ya maombi 89.
Can you get up? 89? Is it hand up for 89?
Unaweza kuamka 89. Je, mkono umeinuliwa wa 89?
All right, 89? All right, 90?
Vema. 89. Vema. 90.
90?
90.
Only believe
Amini tu hilo ni sawa. Naam. Sasa wote wakiwa wako hapa ndani, laiti sasa mngalifanya yale yeye aliwaambia mfanye.
Now, with everyone in here, if you'll just do now what he says do, and no matter what he says do, you do it.
Sasa idhuru anasema ufanye nini, wewe lifanye.
Just do it, just you go do just what he says do.
Lifanye tu, wewe nenda tu ukafanye yale anayosema ufanye.
Now, I'm your brother and just a man.
Sasa mimi ni ndugu yenu na ni mwanadamu tu.
Now, if he will come and take this poor frame and bless it enough to let his Holy Spirit work through it, then you'll see Jesus Christ moving in the audience.
Sasa kama yeye atakuja na kuchukua maskini mwili huu na kuubariki vya kutosha, kumwacha Roho Mtakatifu wake autumie, basi mtamwona Yesu Kristo akitenda kazi humu mkutanoni. Na sasa haidhuru atajithibitisha namna gani hapa, kama haumwamini yeye hawezi kukufanyia chochote.
And now, no matter how much he would vindicate himself here, if you don't believe him, he can't do nothing for you. Is that right?
Hiyo ni kweli. Haidhuru kama angalisimama papa hapa karibu nami akionekana upate kumwona vema, kama hukuniamini mimi nisingeweza kufanyia lolote, lakini kama nini yangu, maneno yangu yatakuwa tu ni yale amesema katika maandiko yake, nami nitamuomba kwa moyo wangu wote ya kwamba Mungu atakusaidia.
No matter if he stand right here by my side, visibly if you could see him. Well, if you didn't believe me, I couldn't do nothing for you. But my word will be just what he has said out of the Scripture, and I'll pray with all my heart that God will help you.
Maana labda kutakuwako na akina mama na akina baba na kadhalika hapa ndani ambao ni wagonjwa na wanateseka na ni wahitaji, nami nitamuona Mungu awasaidie nijuavyo mimi.
Because there'll be probably mothers and dads and so forth in here that's sick and afflicted and needy, and I'll ask God to help you the best of my knowledge.
Vema, fanyeni mstari hapa mkono wa kulia.
All right, line up over here on the right.
Sasa sote na tuinamishe vichwa vyetu kidogo tu.
Now, let's all bow our heads just a moment. Kind Father, we pray in the name of thy Son, Jesus.
Baba mwenye rehema, tunaomba katika jina la mwanao Yesu, jalia Roho Mtakatifu aje sasa na kudhihirisha kazi za Yesu Kristo.
May the Holy Spirit come now and manifest the works of Jesus Christ. Bless these people everywhere and make them be whole, make them well, make them healthy, happy.
Bariki watu hawa kila mahali, waponye, wape afya, wafanye wazima, wenye furaha.
And now, in order to do this, Father, thou knowest the frailness and of thy servant.
Na sasa kusudi tufanye jambo hili Baba, wewe unajua unyonge na nini wako wa mtumishi wako, nami sijui la kusema wala la kufanya.
And I don't know what to say or what to do.
Na sasa nimefanya haya yote kwa amri yako, na ninaamini utakuwa hapa usiku wa leo kuwabariki na kuwasaidia watu hawa.
And now I have did this all at thy command. And I believe that you will be here tonight to bless and to help these people. And Father, if you'll just let the Holy Spirit come to your servant and reveal these things to us, what we should do and how we should do them, then we will all be happy and rejoice.
Na Baba, kama utamjalia tu Roho Mtakatifu amjie mtumishi wako na atufunulie mambo haya, yale tunayopaswa kufanya na jinsi tunavyopaswa kufanya, ndipo tutafurahi na kushangilia, na wasikilizaji hawa watakuamini kwa moyo mmoja na nia moja.
And this audience will believe on you with one heart and accord. And Father, I ask you this as your servant.
Na Baba, ninakuomba jambo hili kama mtumishi wako, usiache hata
Let not one feeble person Many times, is there someone on those lights, someone at the lights that can move them?
Mara nyingi, naam. Je, kuna mtu aliye kwenye zile taa? Mtu fulani kwenye zile taa anayeweza kuziongezea?
Now, sometimes this Holy Spirit, it comes, and many of you have seen the picture.
Sasa siku moja huyu Roho Mtakatifu anakuja, na wengi wenu mmeona ile picha. Nikija tena nitawaletea baadhi ya hizo, kama ndugu yetu Mo alivyokuwa akielezea usiku wa leo.
If I ever come again, I'll bring you some of them. As the Brother Moore was telling tonight, it's been taken several times.
Imepigwa mara nyingi na katika vitabu, nadhani nyote mnavyo.
And in the books, I guess you all got them.
Sisi nilikuwa na masanduku mawili tu, kwa hiyo natumaini mnavifurahia sana.
I only had two boxes, so I hope you enjoy them real well.
Na sasa wao, angalieni mle na mtaona picha nyingine yake ambapo ilitulia, na mpiga picha wa magazeti alipiga picha hiyo huko Camden, Arkansas, bali haikuhakikishwa kama hili shirika la Marekani, nao waliipata ndipo ikawa imehakikishwa.
And now, you look in there and you'll see another picture of it where it settled down, and a newspaper photographer caught that one in Camden, Arkansas. But it wasn't authentic like this American Association, and they got it, and then it became authentic.
Kwa hiyo sisi na maelfu mengi ya watu.
So and many thousands of people, I was standing on the river here some time ago, baptizing 500 after a revival, and it come right down where I was standing, and people fainted, and just there where it was, and it was just like a roar noise and a whipping fire.
Nilikuwa nimesimama mtoni hapa hivi majuzi nikibatiza watu 500 baada ya ufufuo mmoja, na ikashuka moja kwa moja ikaja mahali nilipokuwa nimesimama, ndipo watu wakazimia, na pale tu ilipokuwa nayo ilikuwa tu kama sauti ya ngurumo, moto mkubwa sana.
I pray that God will come visible before the audience tonight in that manner here at the Capitol once more, if I can find favor with God.
Ninaomba Mungu ataonekana kwa macho mbele ya wasikilizaji usiku wa leo namna hiyo hapa kwenye makao makuu mara nyingine tena, kama ninaweza kupata fadhila za Mungu.
Now, you realize it could come to some eyes and didn't to others.
Sasa mnatambua ingeweza kuonekana kwa macho fulani na isionekane na mengine.
We don't want to think that, but it does.
Hatutaki kuwazia jambo hilo, lakini ndivyo inavyofanya.
John was the one who bare record seeing the Spirit of God over Jesus.
Yohana ndiye aliyeshuhudia akimwona Roho wa Mungu juu ya Yesu.
Is that right?
Hiyo ni kweli, halikusema kama wote walimuona.
Never said they are. And the wise man followed a star.
Na wale mamajusi waliifuata ile nyota, mnaamini hivyo?
Do you believe that? And it passed over every observatory in the land, all the way from the Orient, weeks and months are coming.
Nayo ilipita juu ya kila kituo cha kuchunguzia sayari nchini, wakitoka huko mashariki majuma na miezi safarini.
And they kept time to the stars. They watched all night long and kept time, and no one ever saw it.
Nao waliangalia kwa nyota, waliangalia usiku kucha na kuchunga saa, wala hakuna hata mmoja aliyeiona, ila wale mamajusi waliona, kwa maana walikuwa wakitazamia.
But the wise men did, for they were looking for it. You be looking for Christ tonight, you'll see him.
Ukimtafuta Kristo usiku wa leo utamuona.
The Lord Jesus bless you.
Bwana Yesu na awabariki.
All right, Billy, Paul, Brother Moore, some of you, is everything ready?
Vema. Billy Paul, ndugu Mo, baadhi yenu, je, kila kitu kiko tayari? Vema. Je, wamepanganisha mstari wote?
They got the whole line lined up, Billy, the whole 15, all 15 lined up.
Bili wote hao 15, wote 15 wamepanga mstari?
Now to the rest of you, try the ones that hasn't got a prayer card and know you won't be in the line.
Sasa ninyi wengine jaribuni wale wasio na kadi ya maombi na mnajua hamtakuwa mstarini, na watakeni muangalie upande huu na muamini tu.
I want you to look this way and just believe. And you believe with the same kind of faith that that woman touched his garment.
Aminini kwa imani ile ile iliyokuwa nayo yule mwanamke aliyegusa vazi lake.
And he turned and said, thy faith has saved thee.
Aligeuka na kusema, imani yako imekuokoa. Je, mnaamini ni yeye yule usiku wa leo?
Do you believe he's the same tonight? Do you believe in all that howling mob, that poor little old blind man sitting down by the walls of Jericho, probably twice the distance of this building, screaming and hollering, have mercy on me?
Mnaamini katika ghasia za umati huo wote, maskini mzee huyo mdogo kipofu aliyeketi chini karibu na kuta za Yeriko, labda mara mbili urefu wa jengo hili, akipiga makelele mayowe, unirehemu?
Jesus perhaps never heard his call, but he felt his faith that moved.
Labda Yesu hakusikia akiitana, bali alihisi imani yake iligusa hisi.
And all that bunch of critics, and he turned and said, thy faith has saved thee.
Katika kundi hilo lote la wakosoaji, aligeuka akasema, imani yako ilikuokoa.
He turned into the audience and said differently, why reason ye in your heart?
Akawageukia wasikilizaji na kusema vinginevyo, mbona mnahoji moyoni mwenu?
Said to that woman at the well, go get your husband.
Akamwambia huyo mwanamke pale kisimani, nenda kamwite mumeo.
And he said, I can do nothing except the Father shows me.
Akasema, siwezi kutenda neno Baba asiponionyesha.
I ask you something.
Na wauliza jambo fulani.
If what I have said is the truth, if it is the truth, then God's obligated to His Word, not to me, but to His Word.
Kama yale niliyosema ni kweli, kama ni kweli, basi Mungu anawajibika kwa neno lake, si kwangu mimi, bali kwa neno lake.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
He's obligated to His Word.
Anawajibika kwa neno lake. Na basi atalitimiza hilo jinsi hasa alivyosema atalitimiza.
And then He will bring that to pass just exactly the way He said He would do it. And if He does do it, will all of you then in here, if you haven't received Jesus Christ, would you be willing to do it?
Na kama akifanya hivyo, je, ninyi nyote basi hapa ndani, kama hamjampokea Yesu Kristo, mungekuwa radhi kumpokea?
And you that you're that can see His mercy to others, He will have mercy to you if you'll just have faith and believe.
Nanyi mlio hapa mnaoweza kuona rehema yake kwa wengine, naam, yeye atawarehemu kama tu mtakuwa na imani na kuamini.
Just pray and say, Lord, I'm a believer, and I want you to heal me tonight.
Ombeni tu na kusema, Bwana, mimi ni mwamini, nami ninataka uniponye usiku wa leo, na Mungu atakuponya.
And God will do it. We have just left Africa recently, where I'm to return again in the next few weeks.
Ndio kwanza tutoke Afrika hivi majuzi, ambako inanibidi kurudi tena katika majuma machache yafuatayo: Afrika, India, Palestina, Ujerumani na huduma.
Africa, India, Palestine, Germany, and a ministry. And at Durban, South Africa, after about 3 or 4 people had passed through the prayer line and they seen the power of the Holy Spirit moving in the people and seeing what God was doing, 30,000 accepted Jesus as personal Savior in one altar call.
Na Durban, Afrika Kusini, baada ya watu watatu ama wanne kupitia kwenye mstari wa maombi, nao wakaona nguvu za Roho Mtakatifu zikitenda kazi katika watu na kuona yale Mungu aliyokuwa akifanya. Watu 30,000 walimkubali Yesu kama mwokozi wao binafsi katika wito mmoja wa madhabahu.
30,000 at one time.
30,000 wakati mmoja.
So I believe if we'll take God's Word as the rule
Kwa hiyo ninaamini laiti tungalichukua neno la Mungu kama yakini na twende ulimwenguni kote tukahubiri Injili.
and go into all the world and preach the gospel, the gospel came not in word only, but through power and demonstration of the Holy Spirit.
Injili ilikuja si kwa neno pekee bali kwa nguvu na dhihirisho la Roho Mtakatifu.
So the gospel is demonstrating the power of the Holy Spirit.
Basi Injili ni kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu.
I went into nations that say, now we don't want missionaries.
Nimeenda katika mataifa wangesema sasa hatutaki wamishonari, tunajua zaidi juu ya jambo hilo kuliko ninyi, bali tunachotaka kuona ni mtu mwenye imani ya kutosha kudhihirisha neno la Mungu.
We know more about it than you do. But the thing we want to see is somebody that's got faith enough to make God's Word manifest. That's what they want to see.
Hicho ndicho wanachotaka kuona, na hivyo ndivyo wanavyoongolewa.
And that's how they get converted. That's how they find Christ.
Hivyo ndivyo wanavyompata Kristo, ni kwa sababu
It's because they And I trust to God with all my heart that there'll be many, many here tonight who will find Christ the same to their heart.
Nami ninamtumaini Mungu kwa moyo wangu wote ya kwamba kutakuwa na wengi wengi mno hapa usiku wa leo ambao watampata Kristo vivyo hivyo moyoni mwao.
May the Lord Jesus of Nazareth bless each and every one of you is my prayer.
Naomba Bwana Yesu wa Nazareti ambariki kila mmoja wenu, ndiyo ombi langu.
Now, okay?
Sawa sawa.
No man seeks God at any time.
Hakuna mwanadamu anayemtafuta Mungu wakati wowote.
God seeks man.
Mungu humtafuta mwanadamu.
Never did a man seek God in all the world.
Mwanadamu hajawahi kumtafuta Mungu ulimwenguni kote.
God seeking man.
Mungu anamtafuta mwanadamu.
When man first fell in the Garden of Eden, it showed the strain of man.
Wakati mwanadamu alipoanguka kwa mara ya kwanza katika bustani ya Edeni, ilionyesha asilia ya mwanadamu.
Man hid, God was hunting man.
Mwanadamu alijificha, Mungu alikuwa akimtafuta mwanadamu.
Jesus said, no man can come to me except my Father draws him.
Yesu alisema hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu.
It has to be drawn of the Father first.
Inambidi avutwe na Baba kwanza.
And then I would like to explain something to you.
Na ndipo basi ningetaka kuelezeni jambo fulani.
Seeing a vision, how many people in here ever dream a dream?
Kuona ono. Ni wangapi hapa waliopata kuota ndoto?
Let's see your hand.
Hebu tuone mkono wako.
Well, I guess two-thirds of you.
Vema, nadhani theluthi mbili.
There is true that many know doesn't dream.
Ni kweli ya kwamba watu wengi hawaoti ndoto. Hiyo ni dhamira yako ya ndani tunayofundishwa.
That's your subconscious we're taught.
Hii hapa dhamira yako ya kwanza, hii hapa dhamira yako ya ndani.
Here's your first conscience, here's your subconscious. Now this subconscious is what I'm trying with the Holy Spirit to work on.
Sasa dhamiri hii ya ndani ndiyo inayojaribu kwa Roho Mtakatifu kutenda kazi nayo.
This first conscience, I might ask this man here, any man along here, someone, do you believe?
Dhamiri hii ya kwanza, ninaweza kumuuliza mtu huyo hapa ama mtu yote hapa, mtu fulani, je, unaamini?
Oh, yes, sir.
Lo, naam Bwana, unaamini hapa, lakini vipi kuhusu mtu huyo hapa chini?
You believe it here, but what about this man down here? He's the one that runs the ship, not the man up in the pilot house.
Ndiye anayekiendesha chombo, si mtu aliye kwenye chumba cha nahodha, ni mtu aliye kwenye chumba cha injini.
It's the man in the engine room.
Mara nyingi unapolala usingizi unaingia katika dhamiri hii ya ndani kuota, nawe unaota juu ya mambo uliofanya ulipokuwa hapa.
Sometimes when you go to sleep, you go into this subconscious and you dream. And you dream of things you did when you were here.
Ndipo wakati unapoamka unakumbuka mambo uliota.
Then when you wake up, you remember things that you dreamed. You people that dream dreams many years ago, you dreamed them.
Ninyi watu mliota ndoto miaka mingi iliyopita mliziota, ungali unaikumbuka.
You still remember.
Vema, sehemu fulani yako ilikuwa mahali fulani, sivyo?
Well, there was some part of you somewhere. Isn't that right?
La sivyo usingeweza kuikumbuka kitu ulichoota miaka mingi iliyopita.
Or you wouldn't remember something that you dreamed many years ago. Now the man who sleeps sound, his subconscious is way back.
Sasa mtu anayelala usingizi mzito, dhamiri yake ya ndani iko huko nyuma kabisa, imfikii kamwe.
He never gets to him. But a seer, his subconscious is not back there, neither is it here.
Lakini mwonaji, dhamiri yake ya ndani haiko huko nyuma wala haiko hapa, iko papa hapa.
It's right here. He doesn't go to sleep.
Halali.
He's got his eyes open, and he just sees.
Amefungua macho yake naye anaona tu.
Now that God give that man a place where he could sleep sound and not dream.
Sasa kwamba Mungu alimpa mtu huyo mahali fulani ambapo angelala usingizi mzito bila kuota.
God gave man the way to dream dreams.
Mungu alimpa mwanadamu njia ya kuota ndoto.
I'd say, dream me a dream. You couldn't do it.
Ningesema niotee ndoto, usingeniotea.
And then God puts in the church some apostles, prophets, gifts of healing.
Ndipo Mungu anaweka wengine kanisani, mitume, manabii, karama za uponyaji, sivyo?
Is that right? They're all for the perfecting of the church.
Zote ni za kulikamilisha kanisa. Paulo alisema kama akija, kama nyote mkinena kwa lugha na mtu asiyefunzwa aingie, yeye si atasema ni nyote ni wendawazimu.
Paul said if there comes, if you all speak with tongues and the unlearned comes in, won't he say you're all mad? But if one prophesies and reveals the secrets of the heart, won't they fall down and say, truly God is with you?
Lakini kama mtu akitabiri na kufunua siri za moyo, je, si wataanguka chini na kusema kweli Mungu yu pamoja nanyi?
Is that right?
Hiyo ni kweli?
Is that the gospel?
Je, hiyo ni Injili?
Well, wasn't that Jesus Christ yesterday?
Vema, huyo alikuwa ni Yesu Kristo jana, si yuko hivyo leo?
Isn't he today? You can believe him by speaking with tongues.
Unaweza kumwamini kwa kunena kwa lugha, unaweza kumwamini kwa Roho Mtakatifu, bali mimi ninamwamini katika kipimo kamili alicho.
You can believe him by the Holy Spirit. Then I believe him in the full measure that he is. The same Lord Jesus.
Bwana Yesu yeye yule.
He's not dead.
Yeye ni si mfu, alifufuka kutoka kwa wafu na yuko hapo siku ya leo hapa jukwani sasa.
He rose from the dead and is here tonight. Here at the platform now.
Naomba
And may he bless and help.
abariki na kusaidia.
I've never been in this country before.
Sijapata kuwa katika nchi hii hapo mbeleni, na kadiri nijuavyo hakuna mtu aliye hai ninayeweza kumwona mbele zangu ambaye ninamjua.
And as far as I know, there's not a living soul that I can see before me that I know. Very few here on the platform. Brother Bose, I remember him.
Wachache sana hapa jukwani. Ndugu Bozeni namkumbuka, nimemwona yule mtu pale karibu na yeye, sikumbuki jina lake, lakini nami ndugu Lindsay, huenda nini tu wahudumu watatu ama wanne wanaoketi hapa nijuao humu jengo, lakini Mungu anajua ni nyote.
I've seen the man there next to him. I don't remember his name, Brother Lindsay, just maybe 3 or 4 ministers sitting here that I know in the building. But God knows all of you. Is that true? He knows all of you.
Hiyo ni kweli, anajua ni nyote.
Now, this lady standing here, God in heaven knows I've never seen her in my life as I know of.
Sasa mama huyu anayesimama hapa, Mungu mbinguni anajua, sijapata kumwona maishani mwangu nijuavyo mimi.
Are we strangers, lady?
Je, hatufahamiani mama?
We are perfect strangers.
Hatufahamiani kabisa, bali Mungu anamjua.
But God knows her. Now, if Jesus is the same yesterday, today, and forever, let's change the picture now, what he was yesterday when he was going to find out something about a woman.
Sasa kama Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hebu tubadilishe picha hiyo sasa. Alichokuwa jana wakati alipokuwa akienda kutafuta kujua jambo fulani juu ya mwanamke fulani, yeye alisema nipe maji ninywe.
He said, bring me a drink. She said, why, it's not customary for this to happen, the Jews and so forth with the Samaritans.
Akasema mbona si kawaida kwa jambo hili kutukia Wayahudi na kadhalika pamoja na Samaria.
But Jesus, speaking to her a little while, he found just where her trouble was.
Lakini Yesu alipozungumza naye kidogo alipata kujua shida yake ilikuwa wapi.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
Well, now, Jesus has risen from the dead now and is living in us tonight.
Vema, sasa Yesu amefufuka kutoka kwa wafu sasa na anaishi ndani yetu usiku huu.
A little while, the world sees me no more, yet you shall see me.
Bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, bali mtaniona.
For I as a personal pronoun, I will be with you, even in you, to the end of the world.
Kwa maana mimi ni kiwakilishi nafsi, nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari.
That's the gospel truth.
Sasa hiyo ni kweli ya Injili.
You might not have read it that way or thought of it that way, but that's the way it's written in the Bible.
Huenda hukuisoma hivyo wala kuiwaza hivyo, bali hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia, kwamba huenda theolojia yako ilipita mahali fulani, bali ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia.
That's your theology might have bypassed it somewhere, but that's the way it's written in the Bible. I will be with you, even in you, to the end of the world.
Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari.
Now,
Sasa Mimi mnajua ninangoja kitu fulani, hiyo ni kweli, ni malaika wa Bwana, hiyo ni kweli.
You know I'm waiting for something. That is true. It's the angel of the Lord. That's true. I'm just as helpless as you could be, just like any of the rest of you.
Mimi sijiwezi kabisa, ni kama tu ninyi wengine, nami niko hapa labda na wakosoaji wakiwa wameketi hapa.
And I'm here, perhaps with critics sitting here. How many ever seen his picture?
Ni wangapi wameona picha yake, wanaojua kuhusu mikutano yangu ambapo sayansi imepiga picha yake ya ile nuru kuu inayoingia?
Note of my meetings to see where the scientific taking his picture of the great light. It comes in and you can watch it. Yes, many of you, it's sold.
Mnaweza kuiangalia. Naam, wengi wenu. Ni lo, maelfu ya nakala yameuzwa kadhalika.
Thousands of copies of it's been sold and so forth.
Studio ya Douglas huko Houston, Texas inayo, ambapo George J.
The Douglas Studios in Houston, Texas has it where George J. Lacy, one of the best in the research in America, taken it and examined everything to see it wasn't double exposure or something, and Jesus Christ has vindicated himself as being the same yesterday, today, and forever.
Lacy, mmoja wa mabingwa wa utafiti Marekani, aliipiga akaichunguza sana aone haikuingia mwanga maradufu kitu fulani, na Yesu Kristo alijithibitisha ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Now, of course, I'll wait for him.
Sasa hakika nitamngojea.
Whether he will help me tonight, I do not know.
Kama atanisaidia usiku wa leo sijui.
And if I have said anything boastfully or anything that I've said out of the way, that God forgive me.
Na kama nimesema jambo lolote kwa majivuno ama lolote ambalo nimesema vivi hivi, Mungu na anisamehe.
I wouldn't mean to do it.
Singetaka kufanya hivyo.
I only mean with humbleness of heart to represent Jesus Christ, who's listening to me now.
Ninataka tu kwa unyenyekevu wa moyo kumwakilisha Yesu Kristo ambaye ananisikiliza sasa. Na rehema yake na iwe hapa usiku wa leo, kwa kuwa nimezungumza mambo haya na kwa kuwa hilo ni neno lake na aje atusaidie, hilo ni ombi langu.
And may his mercy be here tonight. Being I've spoke these things and that being his word, may he come and help us is my prayer. And now, as the organist here somewhere, if he will slowly, please, real low, the song Only Believe.
Na sasa, je, mpiga kinanda yuko hapa mahali fulani? Akiweza polepole tafadhali, kwa sauti ndogo sana, ule wimbo Amini Tu.
And everybody please be in a mood of prayer, if you will.
Na kila mtu tafadhali na awe katika hali ya maombi tafadhalini.
You don't have to bow your heads unless you're asked.
Si lazima uinamishe kichwa chako isipokuwa ushauriwe.
Now in the prayer line, you that's coming, watch, if he rebukes you, you must, it'll be the truth.
Sasa katika mstari wa maombi, ninyi mnaokuja nini, akikukemea inakubidi, ikiwa ni nini, itakuwa ni kweli.
If it is, you must be willing to stand it.
Ikiwa ni kweli, itakubidi kuvumilia.
In the audience anywhere, if he says, you must know it's not me, it's him.
Katika wasikilizaji popote pale, kama akisema mnapaswa kujua si mimi, ni yeye, na mwende mkasaishe.
And go make it right. The first thing you can do, before you can find a cure, you've got to find the cause before you can find the cure.
Jambo la kwanza unaloweza kufanya kabla hujaweza kupata tiba, inakubidi kutafuta chanzo chake kabla hujapata tiba.
If you go to a doctor sick and upset and he gives you an aspirin, he's not a good doctor.
Ukienda kwa daktari ukiwa mgonjwa na umefadhaika, naye akupe aspirini, yeye si daktari mzuri, anajaribu kukwepa.
He's trying to get rid of you. If he's a good doctor, he'll diagnose the case till he finds the trouble and then start working from there.
Kama ni daktari mzuri, atachunguza ugonjwa huo mpaka apate shida yake, ndipo aanze hapo.
That's the same thing we have to do here.
Ndivyo tunavyopaswa kufanya hapa.
If an evil spirit, if there's unconfessed sin or something, or some out of the will of God, you can anoint them all night long and cry and scream and do all you wish to.
Kukiwapa na roho mchafu, dhambi isiyotubiwa ama kitu fulani ama kitu kilicho nje ya mapenzi ya Mungu, ungeweza kuwatia mafuta usiku kucha na ulie na kupaza sauti na ufanye yote utakayo, pepo huyo atakaa papo hapo.
That demon will stay right there. That's right. He has a right to.
Hiyo ni kweli, ana haki, lakini hilo ndilo unalopaswa kuangalia.
But that's what you have to watch.
Mungu ameweka laana juu ya mtu fulani kwa ajili ya jambo fulani, ndipo unakuja na kuiondoa, utapata shida kama Musa alivyopata.
God has put a curse on somebody for something, then you come along and take it off. You get in trouble like Moses did. That's right. He's here, the Holy Spirit.
Hiyo ni kweli. Yuko hapa Roho Mtakatifu. Sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ninamchukua kila mtu hapa chini ya mamlaka yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Now, in the name of Jesus Christ, the Son of God, I take every person in here under my control for God's glory. Now, I want to talk to you a minute, sister.
Sasa nataka kuzungumza na wewe kwa muda kidogo dada.
You're conscious that something's going on, of course.
Unahisi jambo fulani likiendelea? Hakika unaona ni nini?
It's just now happened.
Unaona limetukia sasa hivi.
Now, if that is true, let the people see by you that lift your hand.
Sasa kama hiyo ni kweli, hebu watu waone kwa kuinua mkono wako.
That's right, see.
Hiyo ni kweli, unaona? Ni huo ni uwepo wake.
That's His presence, that's right.
Hiyo ni kweli, unaona?
Now, I'm a stranger to you, never seen you in my life.
Sasa hunijui mimi wala sijawahi kukuona maishani mwangu. Na sasa kama Roho Mtakatifu niliyesema habari zake wa Yesu Kristo, yeye yule jana leo na hata milele, kama kweli nimewashuhudia watu hilo na kulitangaza kwamba ni kweli, naye ni yeye yule, basi yeye atanifunulia jambo fulani kwako ambalo litakusaidia kuamini.
And now, if the Holy Spirit that I have spoke of Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever, if I have truly witnessed that to the people and declared it to be the truth, and He is the same, then He will reveal to me something to you that would help you to believe Him.
Kama uko hapa, sijui haja yako kama ni nini, bali yeye anajua.
If you're here, I don't know what you have need of, but He does. Now, if God will permit that, would you accept your healing or whatever it is you want, finance, or whatever it is you're here to seek Him for, to ask Him about, or domestic troubles, whatever it might be, whatever it is, He'll know, and He'll be able to let me know.
Sasa kama Mungu ataruhusu jambo hilo, je, ungekubali uponyaji wako na ama chochote unachotaka, pesa ama chochote unachotafuta kwake ama kumwomba, ama shida ya nyumbani, hata ikiwe ni nini, chochote kile, yeye atajua na atanijalia kujua, sivyo?
Is that right? And that would make Him the same as He talked to the woman at the well.
Na hilo lingemfanya sawa na vile alivyomzungumzia na yule mwanamke kisimani.
Now, I'm only talking to you like He did to contact your spirit.
Sasa ninazungumza tu nawe kama yeye alivyofanya nipate kuwasiliana na roho yako.
And I see you moving from me.
Na nionavyo ukiondoka kwangu, una nini, umekuwa, ninaona namna fulani ya mgongo mkubwa.
You've had I see a great crash of some sort. It's an accident. And it was a car wreck.
Ni ajali ya barabarani, nawe ilikuwa ajali ya motokaa, nawe ulitupwa hewani hivyo, na ilikutegua mahali fulani shingoni mwako, lilisababisha kansa kuingia shingoni mwako nini, nawe ni kama mwalimu katika maandiko,
And you were thrown in the air like that. And it strained you in somewhere in your neck and caused a cancer to come into your neck. And you're some sort of a teacher in the Scripture. And you believe that Jesus Christ makes you well?
na unaamini kwamba Yesu Kristo anakuponya.
I do. Father God, in the name of thy Son, Jesus Christ,
Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, kwa mamlaka ya neno la Mungu kwa mwanamke anayekufa,
on the authority of God's word by a dying woman, I ask this evil thing to leave her.
ninaomba kitu hiki kiovu kimwache.
Satan, you are exposed.
Shetani, umefunuliwa.
So come out of the woman as the church of the living God calls for you to leave in the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo toka ndani ya mwanamke huyu wakati kanisa la Mungu aliye hai linapokuamuru uondoke, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Now, sister, just a moment.
Sasa dada, hebu kidogo, nataka tu kuzungumza nawe.
I just want to talk to you. Of course, you know it's gone now.
Hakika unajua imeondoka sasa, itakaa hivyo.
It'll stay that way. See how your throat sets?
Unaona jinsi koo lako lina Toa sauti.
It's all gone from her.
Aha, yote imemwacha.
The goiter has left her throat.
Hiyo tezi imeondoka kwenye koo lake.
God bless you. Go on your road now and be thankful, happy and rejoice.
Mungu akubariki. Nenda zako sasa na uwe na shukrani, furaha na shangwe na uwe.
Now, just have faith in the Lord Jesus.
Sasa iweni tu na imani katika Bwana Yesu.
Make him your center of your thought right now, the Lord Jesus, as you think on these things.
Mfanye kiini cha mawazo yako sasa hivi Bwana Yesu mnapowazia mambo haya. Walipokuwa wakiwazia mambo haya, walikuwa katika moyo mmoja.
While they were thinking on these things, they were in one accord. Remember, Jesus the same yesterday, today, and forever.
Kumbukeni Yesu, yeye yule jana, leo na hata milele,
He is the same today.
ni yeye yule leo.
Now have faith.
Sasa iweni na imani.
Watch this way, audience, and believe with all your heart and give me your undivided attention.
Angalieni upande huu enyi wasikilizaji, na muamini kwa moyo wenu wote, na mnisikilize kwa makini sana.
Be in prayer.
Iweni katika maombi.
Keep faith in God.
Dumisheni imani katika Mungu.
Now, I believe this is the lady.
Sasa ninaamini bibi huyu ndiye mgonjwa.
Is this the patient? Come near, sister.
Vema, karibia dada. Hakika huo hautakudhuru sasa.
Of course, that won't hurt you now.
Huo ni uwepo wake tu, unaona, unaohisi.
That's just his presence that you're conscious of. And an audience,
Nami na wasikilizaji, mimi ni ndugu yenu. Mimi, hii si saikolojia.
I'm your brother. This is not psychology. I felt that coming from the audience.
Nilihisi jambo hilo lilitoka kwa wasikilizaji.
It isn't. It's Almighty God.
Sio, ni Mwenyezi Mungu. Unaona, si saikolojia.
It's not psychology.
La, sio.
No, it isn't.
Sasa msifanye hivyo.
Now, don't do that. Just think of being the Lord Jesus, see, in one accord.
Wazieni tu kwamba ni Bwana Yesu, mnaona, kwa moyo mmoja.
Now, sister, I just want to speak with you just a moment.
Sasa dada, ninataka tu kuzungumza naye kidogo tu.
We're strangers, I suppose.
Hatufahamiani nafikiri, bali Yesu Kristo anatujua sote.
But Jesus Christ knows the both of us. This is our first time meeting on earth.
Hii ni mara yetu ya kwanza kukutana hapa duniani, lakini yeye anakujua na amekulisha maishani mwako mwote, na ananijua, na kama mimi ndugu yako, na kwa neema yake na kwa kipawa cha kiungu ambacho sikuhusika kabisa na kuja kwake.
But He knows you, and He's fed you all your life. And He knows me. And if I, your brother, and by His grace, by divine gift, that I had nothing to do with His coming, when I was born a little baby, the first thing I can remember was a vision.
Nilipozaliwa mvulana mdogo, kitu cha kwanza nilichoweza kukumbuka kilikuwa ni ono.
Now,
Sasa
I want you to look this way just a moment.
ninataka uangalie upande huu kwa muda kidogo tu.
Of course, you're sick, and you're suffering with a condition that's a dark spirit around you.
Hakika wewe ni mgonjwa na unaumwa na ugonjwa ambao ni roho nyeusi inayokuzunguka, ni mauti, na ni mfano wa kansa,
It's death. And it's in the form of cancer. And the cancer is located on the breast.
na hiyo kansa iko kwenye titi.
And you have seen you're examined by someone strong, and you got a ruptured condition.
Na una nini, nimeona umechunguzwa na mtu mwenye nguvu, na nini, una henia, na henia hiyo iko kwenye matumbo, na unaumwa na tumbo pia.
And the rupture is in the bowel. And you have a stomach trouble also. A severe heart trouble that caused you fainting.
Ugonjwa mbaya sana wa moyo unaokufanya uzimie. Nini, hapa siku chache zilizopita ulikuwa umeketi kwa upande karibu na kitanda nusura uzimie, ukiangalia kwenye dirisha.
Here a few days ago, you're sitting sideways on the side of a bed and nearly passed out looking towards the window. Are those things the truth?
Je, mambo haya yote ni kweli?
That was all true.
Hayo yote yalikuwa ni kweli. Vema, vyovyote yalivyokuwa kweli nimesahau.
But whatever it was, it was gone from you. But what do you think that was that knows your life?
Lakini unafikiri hicho kinachojua maisha yako kilikuwa ni kitu gani?
Was it Jesus Christ you accepted to be that?
Alikuwa ni Yesu Kristo? Unakubali ilikuwa hivyo?
Thank you.
Asante.
You're willing, you know that something supernatural is here.
Uko tayari? Unajua ya kwamba kitu fulani cha kimbinguni kiko hapa.
And if you believe it to be the Lord Jesus, as I have preached it out of the Word, and you believe it to be the Lord Jesus, I know there's a dark spirit I see it hanging at you yet.
Na kama unaamini kwamba huyo ni Bwana Yesu, kama nilivyohubiri kutoka katika neno, nawe unaamini kwamba ni Bwana Yesu. Ninajua kuna roho mweusi, ninamuona akining'inia juu yako bado, ni kitu kibaya sana.
Something very serious. Say, I see you.
I say, ninakuona jina lako ni Eva na jina lako la mwisho ni York, nawe unaishi humu mjini na nyumba yako ni namba 613 mtaa wa 6.
Your name is Eva, and your last name is York, and you live in this city, and your house number is 613 6th Street. Is that right?
Hiyo ni kweli?
You're going home to be well.
Unaenda nyumbani ukapone katika jina la Yesu Kristo, na aende zake akapone.
In the name of Jesus Christ, you go and be made well.
Mungu akubariki.
God bless you. Don't die. Just go rejoicing and happy.
Nenda, nenda tu ukishangilia furaha.
Believing with all your heart. Just have faith.
Iweni tu na imani, msitilie shaka.
Don't doubt. The Scripture has said, go ye and sin no more, unless a worse thing come upon you.
Maandiko yamesema, nenda na usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi.
Sin is unbelief.
Dhambi ni kutokuamini.
Sin is not drinking, smoking, gambling.
Dhambi si kunywa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
That's attributes of sin.
Hayo ni matokeo ya dhambi.
You do that because you believe not.
Unafanya hayo kwa sababu huamini.
Jesus said, go and sin or disbelieve no more, or worse things will come upon you.
Yesu alisema, nenda na usitende dhambi ama kutokuamini tena, ama mambo mabaya zaidi yatakupata.
Have faith in God.
Mwamini Mungu, mwamini kwa moyo wako wote.
Believing with all your heart.
I see the light following that woman yet.
Ninaona nuru ikimfuata mwanamke yule bado ambaye amenini tu kama huyu ndiye ambaye ameondoka tu.
It's just that that's her just left. It's leaning by a colored person there. Yes, the lady there with that gallbladder and rupture.
Inaning'inia karibu na mtu mweusi pale. Naam, yule mama pale aliye na hicho kibofu nyongo ya nahania.
You believe the Lord Jesus make you well, lady?
Unaamini Bwana Yesu anakuponya mama unayeketi hapo umejizungushia kitu hicho cheupe shingoni mwako?
Sitting there with that white thing around your neck, if you believe it with all your heart, you may raise up and claim your healing and be made well in the name of the Lord.
Kama unaamini kwa moyo wako wote, unaweza kuamka na kudai uponyaji wako na uponyo katika jina la Bwana Yesu.
God bless you. Have faith in God.
Mungu akubariki. Mwamini Mungu.
Does thou believe?
Je, unaamini?
You have a rupture, don't you, sir, sitting out there?
Una henia, sivyo bwana unayeketi hapo, sivyo?
Isn't that right? You were sitting there praying, Lord, have that man speak to me.
Ulikuwa umeketi hapo ukiomba, Bwana mfanye yule mtu azungumze naye, sivyo?
Is that right? If that's right, raise up your hand.
Kama haya ni kweli, inua mkono wako, simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet. Your faith has healed you, brother.
Imani yako imekuponya ndugu, nenda zako nyumbani.
Go home. Jesus Christ makes you well.
Yesu Kristo amekuponya.
The same Lord Jesus.
Bwana Yesu yeye yule, haikubidi kuwa hapa juu.
You don't need to be up here. You need to have faith.
Unapaswa kuwa na imani.
Just believe God with all your heart, and you shall have what you ask for.
Mwamini tu Mungu kwa moyo wako wote, nawe utapata unachoomba.
Jesus Christ will grant it to you if you will only believe.
Yesu Kristo atakupa kama tu utaamini.
But you must have faith.
Bali nakupasa uwe na imani.
You must believe Him with all your heart, and God will bring it to pass.
Lazima umwamini kwa moyo wako wote na Mungu atalitimiza.
The patient, excuse me, sir.
Mgonjwa, samahani bwana.
You believe with all your heart?
Je, unaamini kwa moyo wako wote?
You do.
Unaamini.
Now you're just a bit excited because of the presence of his being standing here.
Sasa umesisimka tu kidogo kwa sababu ya uwepo wa utu wake unaosimama hapa.
And
Nami ninaamini
I believe you're from out of town.
umetokea nje ya mji, umetokea mji mkuu fulani pia, Richmond, Virginia.
You come from a capital too, Richmond, Virginia. You have a cancer.
Una kansa, iko ndani ya mdomo wako kwenye taa lako, sivyo?
It's in your inside of your mouth, on your jaw. Is that right? You want to go home and be well?
Unataka kwenda nyumbani na ukawe mzima?
Accept Jesus as your healer.
Mkubali Yesu kama mponyaji wako.
And in the name of Jesus Christ, let it leave the man.
Na katika jina la Yesu Kristo naomba imwache mtu huyu, imwache. Amina.
God bless you, sir.
Mungu akubariki bwana.
Go believing, having faith with all.
Nenda ukiamini, ukiwa na imani kwa nini yote.
What do you say?
Wasemaje?
I know now that seeing you, you're becoming a young-looking person,
Najua sasa kwamba nikikuona unabadilika kuwa kijana,
much younger than what you are in my presence.
umri mdogo sana kuliko ulivyo mbele yangu.
You are suffering with some sort of a headache, and it's come many years ago, about 25 years ago, your headache started, and it's been bothering you ever since.
Unaumwa na kichwa na kilianza miaka mingi iliyopita, yapata miaka 25 iliyopita ndipo kilipoanza, na kimekuwa kikukusumbua tangu wakati huo.
You've been a great believer, and you have prayed for this hour that's standing here now.
Umekuwa mwamini hodari, nawe umeomba kwa ajili ya saa hii unayosimama hapa sasa.
You've said in prayer to God that if you could only get to me, that if I would pray that your headaches would cease.
Umesema katika maombi kwa Mungu ya kwamba kama ungenifikia tu nami niombe maumivu yako ya kichwa yangekoma.
Those things true?
Mambo hayo ni kweli?
That is true.
Hiyo ni kweli.
Now, you heard what said that.
Sasa ulisikia ni nani aliyesema hayo?
That wasn't me.
Huyo hakuwa mimi, hiyo ilikuwa ni sauti yangu tu.
That was just my voice. Is those ever what it was is something I remember seeing a young person or something.
Hayo chochote kilichosema kilikuwa ni kitu fulani.
Was it just the way it was said there?
Ninakumbuka nikimwona kijana ama chochote kile. Je, ilikuwa vile vile ilivyosema pale?
Just the way it was said.
Naam, jinsi tu ilivyosema.
Now, you believe that God did it.
Sasa unaamini kwamba Mungu alifanya hivyo?
You believe God. Now, you're sure that God is here.
Unaamini Mungu. Sasa una hakika kwamba Mungu yuko hapa.
Just a moment.
Hebu kidogo.
I see something else.
Ninaona jambo lingine.
A young woman seems to be standing near you.
Inaonekana kijana mwanamke amesimama karibu nawe.
It's a daughter.
Ni binti, na
And yes, you were just fixing to go on a trip somewhere.
ndio ulikuwa ukijiandaa kufanya safari mahali fulani, ulikuwa ukienda kumuona.
You were going to see her, and she's from Indiana, Richmond, Indiana is where she lives.
Naye anatoka Indiana. Richmond, Indiana ndiko anakoishi.
And her husband is a minister, and she has wrote you a letter or something telling you not to come because I was coming here.
Naye mumewe ni mhudumu. Naye amekuandikia barua kitu fulani akikwambia usije kwa sababu nilikuwa naja hapa.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
You're healed. You can go on your way.
Umeponywa. Unaweza kwenda zako ukiamini. Mungu akubariki dada na nini yako.
Now only believe.
Sasa aminini tu.
Have faith in God.
Muaminini Mungu.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And now,
Na sasa
just have faith and believe.
iweni tu na imani na muamini.
God bless you, dear colored people shouting.
Mungu awabariki enyi wapendwa watu weusi mnaopiga makelele.
He is always ready to help and to believe, to help the people in need.
Yeye daima yuko tayari kusaidia na kuamini kuwasaidia wahitaji.
Just a moment, the lady.
Hebu kidogo, mama.
Now I see the Holy Spirit standing in the corner.
Sasa ninamuona Roho Mtakatifu amesimama kule pembeni.
It's over a colored lady.
Yuko juu ya mama mweusi.
She's looking this way.
Anaangalia huku, amekuwa akiangalia, naye anaomba.
She has been and she's praying. She has a growth, and that growth is in her throat.
Ana donda ndugu, na donda ndugu hilo limo kooni mwake.
She's got her hand up.
Ameinua mkono wake.
You accept your healing, lady?
Unakubali uponyaji wako bibi?
The lady sitting right behind you there, also she has a growth and it's in her shoulder.
Bibi anayeketi papo hapo nyuma yake pale pia ana donda ndugu na liko begani mwake.
Is that right, lady?
Sivyo dada?
Both of you stand on your feet right now.
Nyote wawili simameni kwa miguu yenu sasa hivi, wale mama wawili pale, mama wawili weusi walio na donda ndugu.
The two ladies right there with the growth on the two colored ladies. Jesus Christ heals you both.
Yesu Kristo anaponya nyote wawili, mnaweza kwenda nyumbani mkamponywe kwa utukufu wa Mungu.
You can go home and be made well for God's glory. Your faith has healed you.
Imani yenu imewaponya.
God bless you.
Mungu awabariki. Limeondoka.
Have faith in God.
Iweni na imani kwa Mungu.
Do not disbelieve, but believe that all things are possible to them that does believe.
Msiache kuamini, bali aminini ya kwamba mambo yote yawezekana kwa hao waaminio.
Amen.
Amina.
My, what a faith bank in the building.
Jamani, ni akiba ya jinsi gani ya imani humu jengoni?
It looks real milky out over the building.
Kunaonekana tu ni ukungu mtupu humu kote jengoni.
You are certainly in the Spirit of the Lord now.
Bila shaka mko katika Roho wa Bwana sasa.
Anything could happen.
Chochote kinaweza kutendeka.
See?
Iweni.
How do you do, lady?
Uhali gani mama?
Do you believe me to be God's prophet?
Unaamini mimi ni nabii wa Mungu?
A prophet is a preacher.
Ninamaanisha vema, nabii ni mhubiri.
You don't expect me to be of the enemy.
Utarajii mimi niwe wa adui.
You expect me to be of God.
Unatarajia kwamba mimi ni wa Mungu.
That's where you accept it.
Unakubali hivyo?
Well, then I can help you.
Haya basi, ninaweza kukusaidia, kwa kuwa yeye aliniambia kama ningewafanya watu waniamini na niwe mwaminifu nilipoomba, ya kwamba hakuna kitu kingalisimama mbele ya maombi hayo.
For he told me if I would get the people to believe me and be sincere when I prayed, that nothing would stand before the prayer. And now, it isn't I that helps, it's God that does the healing.
Na sasa si mi ninayesaidia, Mungu ndiye anayeponya.
I questioned, I said, they won't believe me.
Niliswali nikasema hawataniamini.
He said, there'll be two signs given to you, as was to the prophet Moses.
Akasema utapewa ishara mbili kama vile Nabii Musa.
In this the people will believe.
Katika jambo hili watu wataamini.
And one of them was to reveal the secrets of the heart to the people.
Na moja hizo ilikuwa ni ya kufunua siri za mioyo ya watu, kuwafunulia.
Now, you're not here for yourself, although you're nervous and run down, but it's been caused by a disease of this child.
Sasa hauko hapa kwa ajili yako, ingawa una wasiwasi na kunyong'onyea, bali imesababishwa na ugonjwa wa mtoto huyu.
The child here is suffering.
Mtoto huyu hapa anaugua, amerudishwa na madaktari apate kufa.
It's been turned down by the doctors to die. It's leukemia.
Ni leukemia,
Isn't that right?
sivyo?
You've brought the child from out of town.
Umemleta mtoto huyu kutoka nje ya mji.
You've traveled, coming from the west, coming east, you have come.
Umesafiri ukitoka magharibi ukija mashariki, umekuja. Umetoka mkoa wenye milima, ni Pennsylvania, na mji wako naamini ni Chambersburg, sivyo?
You've come from a state that has mountains, it's Pennsylvania, and your city, I believe it's Chambersburg, isn't that right? Bring the child to me.
Mlete mtoto kwangu.
Little sister dear, the Lord Jesus was here.
Dada mdogo mpenzi, Bwana Yesu angalikuwa hapa, angekuwekea mikono yake na kifo kingekuacha nawe ungeishi.
He'd lay his hands upon you, and death would leave you, and you'd live. Do you believe that I am his servant?
Je, unaamini mimi ni mtumishi wake?
Then in his stead I lay my hands on this child and bless it, and ask that the demon leaves the child and that life comes to the child, and it will live and be well.
Basi badala yake ninaweka mikono yangu juu ya mtoto huyu na kumbariki na kuomba ya kwamba pepo amwache mtoto huyu na kwamba uhai umjie mtoto naye aishi na apate afya.
Come out of the child, Satan, by the authority of God's Bible with the divine gift ministered by an angel, I adjure thee to leave the child.
Mtoke mtoto huyu shetani, kwa mamlaka ya Biblia ya Mungu pamoja na karama ya kiungu iliyohudumiwa na malaika, ninakuamuru mwache mtoto huyu.
Come from him.
Mtoke.
Amen.
Amina.
You believe
Unaamini upate afya sasa, sivyo dada? Mungu akubariki.
Turn around with the God bless you.
Geuka na wapungie mkono wasikilizaji. Ndipo Mungu akubariki.
The little girl with tremendous faith, be well.
Msichana mdogo mwenye imani kubwa sana, na uponywe. Mungu akubariki kipenzi.
God bless you, honey.
Nenda uniandikie barua.
You write me a letter. Do you believe me as his prophet, as his servant?
Je, unaamini mimi kama nabii wake, kama mtumishi wake?
Do you believe that God is near and his Spirit and this which is now being done is of the Lord Jesus?
Je, unaamini ya kwamba Mungu yuko karibu na Roho wake na haya yanayofanywa sasa ni ya Bwana Yesu?
Not me. I'm a man.
Si mimi, mimi ni mwanadamu. Naam.
If God will let me know what's wrong with you as a vindication, I am his prophet standing here revealing the truth.
Kama Mungu ataniruhusu kujua una shida gani, kama thibitisho kwamba mimi ni nabii wake ninayesimama hapa nikifunua ukweli, kama alivyomwambia yule mwanamke, nenda ukamwite mumeo, akasema sina mume, akasema ulikuwa na watano.
As he said to the woman, go get your husband. She said, I have none. He said, you have five. She said, I see you're a prophet.
Akasema naona kwamba wewe ni nabii.
I perceive that you're a prophet.
Mnaona, natambua kwamba wewe ni nabii.
Now that same Spirit that was on that Son of God, he promised to send it back in the form of the Holy Ghost that would be with us and dwell with us to the end of the world.
Sasa roho yule yule aliyekuwa juu ya huyo mwana wa Mungu, yeye aliahidi kumtuma katika umbo la Roho Mtakatifu ambaye angekaa na kuishi pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
You believe it?
Unaamini hilo, ya kwamba anaweza kujua shida zako, sivyo?
If he can know your troubles now, can he? You got heart trouble.
Una ugonjwa wa moyo, sivyo?
Is that right? Every person with heart trouble, stand to your feet.
Kila mtu aliye na ugonjwa wa moyo, simama kwa miguu yako.
You can be healed right now, no matter what it is of the heart trouble.
Mnaweza kuponywa. Haidhuru ni nini ugonjwa wa moyo.
Lord God, thou knowest our strength and how feeble we are and how weak, but Lord, we know how strong you are.
Bwana Mungu, wewe unajua nguvu zetu na jinsi tulivyo wadhaifu na wanyonge, na ila Bwana tunajua jinsi ulivyo na nguvu.
And heart trouble is something our doctors cannot do anything by.
Na ugonjwa wa moyo umewashinda madaktari, bali Bwana, ni nani aliyeumba moyo?
But Lord, who made the heart?
Ni wewe.
You did. And I now rebuke this demon power that's holding these people with heart trouble.
Na sasa ninakemea nguvu hizi za pepo zinazoshikilia watu hawa kwa ugonjwa wa moyo.
May it come out of every one of them in the name of Jesus Christ.
Naomba mtoke kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
God bless you, sister. I just want to say something to you.
Mungu akubariki dada. Ninataka tu kukuambia jambo fulani.
You feel different now than you felt in a long time, have you?
Unajisikia tofauti sasa kuliko ulivyojisikia katika muda mrefu, sivyo?
I so the people know there's a real dark spirit.
Sasa kusudi watu wajue kuna roho nyeusi sana, ulikuwa unaumwa sana, ungelala chini.
You had bad stuff when you lay down, and now it's gone from you.
Naam, na sasa umekuondoka.
You're healed. I just so that, yes, you are all right.
Umeponywa, unaweza, uko mzima.
Have faith in God, please.
Mwaminini Mungu tafadhalini, kila mmoja.
Everyone with one accord, have faith.
Kwa moyo mmoja iweni na imani.
How do you do, sir?
Uhali gani Bwana?
Vema, sisi hatufahamiani mmoja kwa mwingine, bali Bwana Yesu anatujua sote wawili. Hiyo ni kweli. Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, aliishi katika Yesu Kristo, aliahidi atarudi tena ndani yetu, na yale aliyofanya tutayafanya pia. Je, unaamini mimi kuwa nabii wake? Sababu ya mimi kusema hivyo, malaika wa Bwana aliniambia wafanye watu wa kuamini. Wasipokuamini basi utajua siri ya mioyo yao, nao itawalazimu kuamini basi. Lakini wewe kweli unaniamini. Mbali na hayo, sababu ya wewe kuniamini, wewe ni mhudumu wa Injili wewe mwenyewe, na uko hapa kwa kusudi jema. Wewe si mgonjwa, una haja na unataka ufufuo wa mtindo wa kale uanze kwa watu wa sehemu unaoishi. Hivyo ndivyo unavyotaka. Kila mmoja wetu anataka hilo. Hebu sote tusimame kwa ajili ya ufufuo wa mtindo wa kale. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naomba sasa ya kwamba kila nguvu za pepo humu jengoni zivunjwe, nguvu za Yesu Kristo zidhihirishwe. Bwana, wanyonge, ingawa hatujashindwa. Shetani na kuapisha katika jina la Bwana Yesu Kristo, watoke watu hawa. Simameni enyi walemavu, mtoke kwenye viti vya magurudumu, mpeni sifa kila mmoja wenu.
Lift your hands and keep praising God. Whatever your needs are, receive it. Yes. Blessed be the name of the Lord.